Hey, mazee watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee, na welcome to my YouTube channel mazee, na leo show ya leo ni moto. Show ya leo ni moto najua kwa sababu ya ile kitu tunaongelea na zile opportunities ziko in this area by the way. Kuna vitu najua nataka kuuliza sana, kuna opportunities ziko kwa mi nataka nita raise tukiendelea kwa hii story by the way. But leo tunaongelelea au pair Europe mazee, na tuna guest wa leo. Guest wa leo anafanya yeye ni au pair na atakaa mazee atupatie journey yake vile mazee alianza, atupatie mawaidha ukitaka kuanza, where do you start, alafu tutakuwa na chance ya kunini kuuliza maswali na so many other things mazee. Alafu ni I think ni dem akona a bright future especially ikifika hapa kwa content creation. Mi naona atanini mazee ataokolea watu wengi sana. So without much further ado mazee, let's welcome Ivonne Wanjiru mazee. Drum rolls watu wangu.
Sasa
Poa sana mazee. Ivonne, karibu sana, karibu sana.
Thank you. I'm doing but acha kwanza nikukosoe pahali.
Nikosoe.
Ilikuwa ya au pair, sasa si caregiver.
We ngoja ati
Now I'm not an au pair. Nilikuwa au pair for like 2 years, but in three countries. But now I am a caregiver. Huku tunaita kama JBFD, nita explain maybe.
Okay. So you came as an au pair, alafu after some time uka change into a caregiver.
Yeah.
Now you're not okay.
Yeah.
Utatu explainia hiyo by the way, tunajua kuna watu wengi wako na maswali sana by the way ya caregiving, au pair, what's the difference na nini.
In
But Ivonne, who's Ivonne?
Yeah.
Who's Ivonne? Ambia watu Ivonne ni nani?
Yeah. So mimi I'm Ivonne, nimetoka Kamulu but nililelewa Kahawa West. Is it fine I talk Swahili? Well,
Oh yeah. No, yeah, you can speak whatever. Oh, hata ukitaka kuongea Kizungu tutaongea tu.
Ah, it's fine. So nimelelewa Kamulu, I went to Bishua wenye wanajua huku Ngwaro and then I came to Kahawa
We ngoja. Ati Ungwaro wapi?
pale not Riruta. Sijui nitasema aje.
Ah, cause karibu.
But a short time nikaenda Kahawa.
Ah.
Yeah, and then sasa ndio nikatoka hapo nikaenda high school hapo Riruta sasa.
Okay.
And hapo nikaenda uni 2 years, nika drop out juu nikasikia maneno ya au pair.
We ngoja, ulienda PB?
Yes.
Oh, okay. So we ni chopi.
Ah, yes, kwa uwezo wa Mungu niko average.
Ah, nice, nice. Unajua umesema Ungwaro, hiyo ni hood karibu sana yangu. Mi ni mse wa Dago, so ukisema Ungwaro hapo ni neighborhood.
Ah, Good. I like endaenda nini church hapo.
Ah.
Also my hood.
Ah, okay. So wait, so you went to ukaenda Precious Blood alafu after hapo
Nikaenda uni, nikafika second year, nikachoka manze, nikasema acha nijaribu ya au pair, but sikuwa najuanga maneno ya au pair because mimi hata nilikuwa najaribu kwenda majuu USA.
okay.
So I used to be in this program inaitwa Pace International. I volunteer with kids to bridge gaps between success because watoto wa public sana sana wananga walimu. So mimi nika volunteer nikasema nilipwe kidogo because walikuwa wanapeana stipend. So nipeane CRE na math hapo kiasi kiasi, nikaenda mtaa because now una volunteer pale uko karibu because I was in Kamulu, then it means I used to go to Chokaa. There was a school called Maua Primary. And sasa kwa hii organization walikuwa na sekta ya wenye wanaenda abroad. And mind you, I was the only one with like a low grade. So wengine walikuwa wananitisha because even the other ones, we were in the same class, yeah. She was even our head girl. So mnaona mtu ako na A minus, hiyo ingine ako na B plus, niwe tu uko na ako kaingine. Yeah. But all in all, siku give up. I just continued with doing the ACT. Sijui kama mnaijua inaitwa American College Test.
Okay.
Yes, I went to do, nikaomba mathe 18K, akanipea, akaniambia wacha tu nikupee usisemange nilikosa kufanya hii, sasa ni wewe uko hapa hauna life. So she gave me the money, mi wewe st, nikaenda nikafanya ACT. I didn't score that badly, but pia sikupita well. But according to this guy I was talking to, Paddy, alikuwa akujanga shule yetu sana kutuongelesha about this one going abroad. So akanishow, okay, you can do this and this. Mi nikafanya, okay, sikupita hiyo yenye inatakikana like 29, nilikuwa nimemiss like with some, I think 9 points. But akaniambia kuna watu wameenda na hizo points na hata wako na less than, because mi nilikuwa na B. So wako than hata hiyo yako, naelewa.
Okay.
So niokolee ni AC. And then came corona, hiyo kitu ikani cut off, nikasema tu maybe si yangu. And then one day I sit down and I'm like going to YouTube and I'm searching the easiest way to come abroad, and it's where au pair pops up. Alafu acheni niwaambie story funny. When I was in school, jusi tulianza university online, mama wangu alikuwa ananibaia credit ya kuweka nisome class because we never had wifi. Sasa mi kabla niingie class, yani nimeingia maybe the first 30 minutes, and then hiyo ingine, unajua kwa computer kuna matabs, so naeka tab nini kwa YouTube, naanza kusorora watu wako Germany, watu wako USA, like the lifestyle tu juu sasa siwezi enda kasi hivyo, naangalia my interracial marriage, nasema tu acha tu ikae basi. And then it is when
We, ngoja. Ulikuwa unaangalia interracial marriage YouTube ama nini? Ako site.
YouTube, like YouTube, like naangalia tu life ya majuu vile iko.
Oh, unataka kuona watu. Aha.
I was that manifesting the will power, man. Ai, nakwambia manifest, everything will come to you. So this day I typed the easiest way to come abroad, and then it comes akina Ruth Kim. I don't know if you know those YouTubers from Germany.
Mm-mm.
Okay, they came with au pair. Hao ndo walikuwa wa like 10, 15 years ago. And now she talks about it, and I didn't understand because hizo time hakuna mtu alikuwa anaongelelea. So I go to Chrome, I Google au pair, and then it gives me the definition. Bado sielewi aje uende aje kama hiyo kitu. I Google another one. Sasa nimetoka kwa Ruth Kim, nimeenda kwa the next one, nimemsearch. Okay, naona they have the same story. So me, my main point nilikuwa nitoke tu Kenya, that's it. So I go to, nimemaliza huyo, and then nimeenda mwingine sasa who came like 2 years ago. So now I understand what it is. Kumbuka nilipoteza pesa ya mzazi 18K kwenda kufanya ACT. So I was like, sa nimejua they need language, because pia me I was stuck Germany, Germany. But what I can tell people here, you don't have to go to Germany. Unaweza penya kama mimi France, because honestly I never knew any French. Me, even my host mother told me one day, "Ivonne, do you know any French?" I'm like, "Yes." Tuambie anything. I said salute. Yo. So yeah, after searching about it, sa nimeandika everything down. Like unaweza niuliza, what is this, how do you go? I can tell you everything, but from the point of nini Germany, because requirements za embassy nazo ni different. But ni hodho hodho kwa kinini Kiswahili
Oh, rahisi.
ni rahisi sana. Like the documents hata yeye mwenyewe unaweza shtuka. So it was so unreal. It just looked like a surreal, and I was like, okay, yeah. So that's how I came to know about au pair
Hivyo ndo okay, uliingia tu YouTube alafu you found out nini. So wait, what made you decide kwenda nini?
program.
Juu watu wengi huenda Germany, si ndio?
Yes.
Ah, what made you decide nini France?
So there's this day tulikuwa na hii group venye tulikuwa tunaongelelea. So someone formed it, and they are after corona, kuna these first girls waliendanga majuu through this au pair, na ni wao wakaform hiyo group inaitwa Aspiring Au Pairs. So basically, yeah, wenye wanataka wenye wana aspire kwenda majuu.
Okay.
So in there we were really supportive of each other. Like, oh, nimepata familia, ama mtu anafika Germany, yani unaona ametuambia, "You guys don't give up." Mi nimekaa kwa hii nini site ya AuPairWorld. AuPairWorld site ni pali unatafuta host family. I will like explain maybe what it is later. So unaona mtu anasema, mi nimekaa hapa 2 years manzi na ndio nimefika. Ay, kani mimi nimefika pia nyinyi mtafika. Like it was that helpful, the group. So mafununu zikaingia German embassy, wameanza kuwa wamelegea kiasi, wanakataa watu kama hujamaliza uni wanakunyima.
So I used to ask my friends wenye wamenyima, mnisaidieni letter zenyu juu kumbuka German ni kitu nimefanya mpaka form 4. Of course sitaelewa the whole of German, but vitu zingine nitaelewa and then ni note yenye sijaelewa and then nione mbona amenyimwa. So I was like, hakuna pa vile naweza penya Germany. So I was like, okay, tujaribu France. No, I went to my au pair site, nika search sasa za France. Yeah.
Ah, hapo ndio ukapata.
So nikapata.
So mtu anataka, mtu ajui anything about au pair, juu najua watu wengi sa hapa hawajui anything about au pair. Mtu unaanzaje sasa? As in
Yeah. So tuanze kwanza, au pair ni nani? Basically, because a lot of people are like, can male au pair? So basically, au pair, it's anyone, like male, a female, a girl. Ukuwe male ama female between the age of 18 and 30. So if you're below 18, kwanza maliza shule kiasi. If you're 30, don't worry, there are opportunities for you as well, because where I'm working, kuna watu past that age and we are working together as caregivers. So it's a male or female between the age of 18 and 30 who travel abroad to stay with a host family. Na wao in return wanapewa free food, free accommodation. Wengine hata unalipiwa language school. Like kama mimi nilikuwa nalipiwa French, although it wasn't mandatory. And also unapata free internet, your free room. Basically that's it. So kama mtu ako that, kama ni mayouth tu anakuja majuu, alafu tu unakaa na familia, they take you in as your own family. Sasa mnaanza ku, you take, their main purpose ni hawawezi afford nani, so they need you, like they really need you, because wewe kama au pair una work to some hours and free food, free accommodation. Food si kitu ya oh nimekosa food, that they can give you for free, but nani kulipa nani yo, they really need au pairs.
Yeah.
Yeah.
Ah, okay.
So
So is it nini, I think ni the same thing, but wanaita, because hapa hivi US au pair ni ina fall under visa inaitwa J1. J1 ni exchange program. Basically ni, I think ni the same thing around the world. Wanajaribu kuchukua people from different cultures, wanakuja kufundishwa the culture in that particular country.
Yeah, actually kosa kumention because Wakenya wanataka kuita mbochi imeomoka because, but it's all culture exchange. Personally, even ukiangalia my things, like ukienda nakwanga nimejisavia ka photo gallery place where I've done like nimewhere they, it's called dirndl, like niki dress plan traditionally the Austrian people. Yeah, mimi nimekula German food, I think all time, because I've been in a German family. I've learned their culture. I know how Germans look like, literally their attitude and everything. The same as Austria, French. Now I can tell you the difference between all these countries because I've been there. These families have helped me learn their own culture. And yes, it's all about actually culture exchange. Like when I was an au pair in France, I had this au pair alikuwa ametoka Austria na amekuja kunini ni Austrian, and coincidentally when I finished my French, unajua tu lazima tungekimbisha paper, so I had to look for a family in Austria. So this is where I found coincidentally this friend of mine mwenye tulikuwa tuna au pair at the same place. Ni host mom wangu alinilink naye because alikuwa analeta mtoto, and this host mom was like, "Ai, huyu si Mfaransa huyu msichana." So and she's so young, so akaenda kumuuliza kaa ni au pair and she connected us. And kumbe alikuwa ametoka pale nilienda ku au pair in Austria, alikuwa ametoka hizo sides za Linz. So unapata hata msichana wa majuu USA ni au pair huku Germany. Why? Because anataka kusoma Kigerman. Mwingine Mgerman mwingine hapa juzi ameenda tu USA for the au pair so that anaweza nini Kiingereza yake. Yeah.
Nini, ataenda huko hivyo alafu afundishwe yeah, Kiingereza.
Kiingereza gets better.
Yeah.
Yeah.
Yeah. That's the other thing too, because nini, watu wengi, Wakenya wengi, watu wa East Africa wengi wanataka kuja au pair US, but ile kitu iko ni hakuna ma agencies mingi zimejitokeza kunini.
It's only like Uganda and South Africa or something.
Yeah, South Africa is the only country sahii najua au pairs wanakuja hapa hivi US, na Kenya haijakatazwa kuleta watu nini au pairs, but I think ni vile hakuna agency imejitokeza ya Kuwork na Wakenya kuwaleta hapa US. So I think tukiendelea kuongea hivyo, kama uko hapo by the way na unataka opportunity, hiyo ni opportunity kubwa sana, yeah.
Sana.
Au pairs unaweza leta au pairs kutoka Kenya kuwaleta hapa, but hakuna agency sahi na nini, hakuna agency sahi inafanya hiyo kazi.
Agency. Yeah.
Ah, okay. So wait, so au pair ukikuja unasema umetuambia kana like au pair ni nini, alafu what's the big advantage ya kukuja na au pair? Because umesema haulipwi sana. Au pair si it's not about the money.
I tell people.
Ah, so kama unafikiria utakuja hapa kuomoka na au pair, hautaomoka na au pair.
Hautaomoka, but pia unajua kujinyima. Like kuna mtu ana 1 million per year akisema acha nisiende disco, acha nisiende kumeet marafiki.
But it's the opportunity inakufungulia kunini kuingia into those countries.
Yeah. And after that nita explain how you start about all this process. So basically mtu kama au pair, mimi it's someone who have always wanted to study abroad. So because USA, honestly, it was not for me. There were okay, mimi si personally sijatoka pali rich. I'm not from a rich place. My mama haezi afford hata kukuja Germany. In as much as mnasikianga Germany has free university. It's true, you just pay some certain tuition fee. Hata ijapita ngiri 30 ikienda sana. So I was like, wacha nitumie hii au pair. So let me tell you how this it's advantageous to me. Mimi mwenyewe I was in France as an au pair. Nikijua vizuri mi nataka kwenda Germany. Nikaenda Germany, wakalengalenga na mavisa appointment, ikanibidi nimejiforce nimeenda Austria. Kwenda Austria ndio mimi tena niko Germany. Haya, in France and in Austria nimeishi na family. Right now I have my own apartment na I don't live with a family anymore. So I work for a old homes. Inaitwa Shift huku. So basically after this au pair, number one, okay, of course nimeweza kuchanga changa pesa in that if I were to join uni, because Germany mnasikianga just have some million, just like 1.5, because of the currency ya Kenya imeenda chini, 1.5 million. Honestly, with my au pair year, that is something I would have raised within a year. A year. I would have raised that and put it in my bank, because ukifika huku the family should help you to open a bank account. So sahi ningekuwa shule nikitaka. So the other advantageous thing, okay, kuna watu wanakujanga hapa wanasema maybe wamepata mpoa wao. It's fine, it's fine. Unajua, as long as umeolewa for the right reason, umepata mtu wako, they will give you papers juu unamwambia, "Hey, MCA, I think we are getting along na sasa time imefika, I need to go back." If that guy na mzungu akikulike, by the way, that's it. So they can just like help you stay here. Another also thing, kuna hizi ma volunteer programs. You can just like me, I just went with my documents tudogo, vitu hata hazitishi. I just went, printed them, nikaenda embassy pale Vienna, got my stay in Germany. And you can also learn languages and learn the new cultures, honestly. Yeah, and you get to stay here. That was the main, main goal. So that's the advantageous thing about being an au pair.
Okay. Alafu sa ambie mtu akitaka kuanza, how do you start? What's the process?
So like before all this comes, sijui, I don't know why mbona Au Pair World imeshata, but there's this other one app inaitwa aupair.com, aupair.co.
Ulienda
You just begin from there. Unaona vile huwa unajiregister Facebook, unaenda unauliza, and that's why you should know the concept of an au pair. Usiseme una look for au pair ati we ni host family. So no, you are the au pair looking for a host family. So ukienda hapo, it will just ask you, okay, do you have an account? No. If not, register. So anakuuliza una register kama nani, as an au pair or as a family, as a host family.
Question. So hiyo ni umesema Au Pair World, hiyo ingine ni aupair.com.
From Au Pair World walikaa, I don't know if they knew the trick.
Oh, okay. So wait, Au Pair wali shut down ama?
Yeah, not shut down, just for us.
Oh, Kenya you can't hawezi pitia Au Pair World.
Yeah. No, Au Pair World now it can't happen. But yeah, si ati
Ah, so what's the one unaweza? You know?
Au Aupair.com. It's aupair.com, aupair.com. Na pia wengine like nani Nina au pair nini Great AuPair, wengine hutumia Facebook.
Ah. Oh wait, let me share na watu alafu ndio, because I always like to provide them with nini, with the links wanaweza follow. So is this in the website?
Yeah, exactly. That's the website.
Ah, okay.
Is a find your au pair or your host family safe and easy. And that's why I ask people to understand who's an au pair. Usikuje unasema mi nataka au pair. Utasikia like there's a way wa Kenya uiweka and I'm like, wow.
Ah. Oh wait, so find au pair ni familia ina find au pair.
Yeah. Yeah, if you're the family, then find the au pair. If you're the au pair, then look for a family.
Family. Okay. So what's the first step? Ni kuregister as a, hii inasema register.
Here as a candidate.
Okay.
Yeah.
Ah, alafu you go through the process.
Just really, yeah.
Na ni free registration. Wanasema free registration.
Free. Only that aupair.com si kama ile ingine. Hii some family pay for premium.
Yeah.
Na akikosa kulipa na wewe ukose kulipa, there's a way that you can't make contact. Mtaonana tu but you won't make contact.
Oh wait. Sema hiyo tena. That's a very good point.
Okay, how you pay about, okay, hiyo ingine AuPairWorld we didn't choose to pay. Basically ni kama imeshalipiwa na familia, it's like mandatory familia alipe ndio aweze kuaccess au pair. But sasa hii ingine it's now both of you, both of the party. Mmoja mwenye atalipa ndo ataweza kuongelesha mwingine. So there's something called premium in aupair.com. Premium basically means ka ku upgrade, yeah? So let's say the family ameingia hii site vile tunaingia, akose kulipa. Na tena ndio wewe ndio huyo umeingia this site na ukose kulipa. So wewe ukienda kutext huyo familia hajalipa, yes, they can't see your message but they won't be able to reply juu mmoja wenyu hajaingia premium. But most cases, okay, and a whole number of nini family wanakuanga wamelipia because they are seriously looking for people.
Okay. So wait, so kama familia amelipia na wewe haujalipia, anaweza kuongea na wewe?
Yes, unaweza mtext akiwa interested na your profile, and this is where you should take your time. Chukua one day, kaa chini, tengeneza your profile. So kama amelipa, unaweza mtext aone and then kuna vile ukimtext it's a blue box, inakwanga message in a blue box. So ikienda ikiwa blue box pekee, meaning huyo msee amelipia hiyo premium. But ikienda blue and then hapo chini uone nini white, usikie unfortunately this family is not a premium member, hapo ndo unajuanga ataona message but he cannot do anything about it. But namba kubwa inakwanga imelipia.
Okay, juu wako serious wanataka, wako serious wanataka mtu.
Yes, because however busy, waezi afford nani, so they better bring in an au pair.
Ah, okay. And is it better for you kulipia hiyo premium kama au pair ama hapana?
It's not a guarantee I can say, but I can just say, unajua tumia tu pesa kupata opportunity, jaribu.
Yeah.
What if it unaona? So what kama uomoke upate hiyo familia, so just jaribu.
Ah, alafu ukisema nini? Ukisema premium, how much are you talking about?
Hapo sitadanganya, but nilisikia mwingine akisema ungefia 6K for a month.
Oh, so it's like a subscription.
Yes, it's a subscription.
Oh, okay. But it gives you benefits ukiwa premium member.
Access a lot of family. Hata ule mwenye hajalipia maybe hajui because others don't have that knowledge, because maybe it's coming in a, not in English or something, but they can be able to translate. So maybe hana ujuzi, si ati hana pesa, maybe hana ujuzi. So they are just like, okay, ukimtumia then anaweza kuaccess, you see. But sasa kuna hao wengine they are just maybe looking for someone in 2025. Maybe some, that's the other reason maybe anakosa kulipia. Yeah.
Ah, okay.
Ukilipia akutext then aya, maybe akuwa na ujuzi kitu ulipiwa, so yeah.
Ah, okay. And profile yako, what's all about profile yako ni nini unajaza?
So
What Ni nini unajaza kwa hiyo kitu?
Okay, so kwa hiyo registration, ni registration ama, okay. So hapo the first registration of course ni pale unaishi. This is something the site should know about you, like your name, your age, your email. Na hizi email, kindly, if you uende kwa the main profile, never display your number hapo ndio upate family easily. They will disqualify you. So hizo ndo pale unaishi, postcode. Unaona sasa hapo pale tulikuwa tumeenda, umeona hizo maboxes nyingi. Sasa ni hizo maybe number of families you want, or naona sasa kama hapo wewe ni nani, unatafuta nini, would you like a city, a village, hizo ndio the hapa. But then the most important part, hizo ku take care of children from what years, maybe 0 to 1, ama kama would you take care of mtoto usiweke hiyo. Unaona, how many people would you like to take care of, including the whole family members, unaona?
Yeah.
Juu family ni wawili, baba na mama, na wako na watoto wanne, so that will be six. But kama Kenya, mi nakuadvise just write everything ndio upate. Mi sitaficha mtu literally.
Chukua zote.
Okay, kupata family it's a bit hard because naombianga watu and then wanasema aki nimesha nini, nimesha register, mbona sipati? I didn't say it will be a walk in the park as well, because you have to text. Wengine wanaenda wana apply this profile, wanakaa chini, they don't know they are supposed to text these people. Number two, this they are interested about people who ride bicycle. Kama hujui, andika tu unajua, heri tufunzanange, heri ufunze msee. Just try to know how to ride a bicycle, you know how to swim. Usikose opportunity juu na usikuwe pia ule open, like danganya pia, unaona? Kenye usiwahi danganya nayo ni about language, juu tunaongea na vitu ndio ataniambia what can you say in German, saa hizo umedanganya. Don't lie, mwambie tu you're trying your best, hata umesha register Goethe, unafanya German, unafanya, you are doing your German or your French language. So hiyo ni kitu, hiyo ndo tu usidanganye.
Okay.
Driving license kidogo kidogo hapo sasa sijui kama unaweza danganya because the
We, bike ni important. Kujua kuendesha bike.
Yes, because they ask, because our now wanapenda sijui tu extracurricular. Me like
Oh, ni mnataka mkienda pamoja kama ni watu wawili mnaenda mkienda hizo bikes na nini.
yeah, it's from France na host na nini kutoka shule na wachukua na bike. So hizo sikushtue. Wakisema okay, we don't need you anymore because you don't know how to ride a bike. Ah, kuja kwangu mimi tutakutafutia family, because as long as you're in Europe, to access another family is so easy. So sometimes janjaruka na wadanganye.
Ah, okay. Alafu nimeona hapa hivi wana nini?
Yeah.
No, hawana two options ya au pair. Unajaza zote. Juu nimeona sijui wako na au pair, nani, caregiver, granny, sijui live in tutor ama you don't.
Yeah, but unaona, me I would advise someone eka tu au pair, because this wazungu pia ni kudanganya. Unaona, pia tumewadanganya, maybe umeweka nanny ndio upate familia haraka, but they really need na nanny, unaona? Eka tu au pair because ukiweka nanny alafu yes mmesikizana na family and then ugeuze tena story, unaona, number one umewadanganya, they can't trust you again. Kitu ya pili, kwa embassy shida, huyo mama atakutumia ya nani, maybe the contract is different from an au pair contract. Na Europe, me Germany, I don't think you can come. Hii ni kitu inafanyika UK, but Europe, Germany to be specific, huwezi kuja kama nanny. Ati unaenda kaa nanny Germany? No. So eka tu au pair kwanza, msikwaruzane na family, and then kwa embassy. Caregiver, but yeah, na family kuwa jana host family tulidanganya embassy pamoja na yeye. We were like, no, she doesn't have a kid less than 1 years, na alikuwa hivyo because ningenyimwa visa because akisema ako na mtoto naenda to take care of a kid below that age. So maybe family yako ijanjaruke wakupe contract ya au pair na wewe umeenda maybe kukaa na guka yao, then that can happen.
Okay.
Yeah.
Okay. So wait, so ulisema AuPair.com, is there another site watu wanaweza tumia?
Yeah. Na ingine inaitwa Nani Nina, but hiyo inakuanga Netherlands. Yeah.
Nani Nina?
Nani Nina. I know it has the nani part, but pia hapo kuna ma au pairs, and then kuna Great Au Pairs, and then kuna Great Au Pair.
Great, Great Au Pair.
Yeah, Great Au Pair,
Greater ama great?
Great Au Pair. And then kuna hii ya Germany.
Rainbow Au Pair.
Na Great AuPair. Na hiyo ingine ya mwisho ya Germany?
Rainbow.
Rainbow.
Yeah,
Nitawawekea kwa nini?
Rainbow Au Pair. Although
Nitawawekea kwa description.
channel yangu, maybe they can just look for it there because nime words and
Okay.
yeah,
Wait, okay. Rainbow AuPair.
Rainbow Au Pair.
Okay. Okay. So you una fill out nini? Una fill out hiyo application, alafu kisha fill out application unangoja.
So kuna hii part ya where this application is just going to the site and where now you're being displayed. Sasa hapa ndo watu hukosea, like how to write about yourself. Secondly, a letter to the family. Unaambia letter, you are supposed to maybe nika unawa convince nichukue, why should I take you as an au pair?
Okay.
Yeah, and then there's a sector where they ask also about your family, but honestly, be short and precise. Remember, these people are getting very many letters. Unapata kama mtu kwa box yake unaona sijui ame receive like maybe 600 messages. Alafu umeenda kuandika, just be short and precise and remember it's about their kids. Huku mi hata there's this day work in Austria and the mom was like, "Yvonne, usijaribu kufanya kazi yoyote, unajipea hapo. Mimi hiyo obligation hapa ni mtoto wangu, huyo tu ndo nataka, wachana na hizo vitu zote unafanya, just watch out my kid," unaona? So pia basically weka about the kids, like that's the reason why watakuchukua. Experience, okay, usiende sijui kusomea, ni acha kusomea, we andika vile you are the first old cousin. Ukienda meeting wewe ndio unakuanga there for them, maybe hata ni only take care of your sibling. Like mimi, my sister has kids and sitadanganya, nilikuwa namchungia watoto nikiwa class, I don't know, nilikuwa hata sijafika class 8 na nakaa tu na wao, walikuwa watatu. So basically I just wrote about my story, how I volunteered with this Peace International. Remember, you don't have to volunteer. Pia sometimes danganya, like me went to child care, tukipata time tunaenda tunaangalia watu hii pale wanafanyaje, but you can just unaweza danganya, Mungu atakusamehe mbele. Opportunity. Unaweza danganya. Okay, na pia watoto, remember kama wewe ni au pair, unataka au pair, usiseme uko na watoto. You know,
So okay, ukiwa, oh, hiyo ni disqualification ukisema uko na watu wengi.
When you say you have or you're married. So hata host family akiuliza uko single, sema hata hujui hata boyfriend ni nini, you don't know. Hata hujai kuwa na moja.
Hata hujai, yeah, uko allergic to wanaume.
Yeah. So basically, alafu ukishaandika the hiyo host family letter, umeshaji describe, they usually ask hobbies as well na your allergies, because unaona unakaa na wao and they should take care of also your health. So basically sasa unaanza kusearch mafamilia. Sasa let's say, and then AuPair.com inakuanga imekupea option, maybe unaweka France, unaweka, itakupea seven countries. Remember, Germany na Austria, you really need languages A1, of which unaweza somea anywhere, but remember your Goethe, hiyo German certificate ya mwisho, hiyo exam ufanyie Goethe, hiyo tu ndo wanaweza, it's the certified institution by the German embassy, hiyo tu ndo iko approved hiyo certificate, na they only just need a one, usiende na B1 ama sijui nini, A1 imetosha hiyo ya chini kama ni ya au pair. Yeah. Also, sasa tuseme umeshamalizana na process yako, anza sasa kutafuta family. Sasa pia hapa watu wajuangi wataandikia family nini, like umepata family, go review their profile, jua nini wanataka, jaribu kuidraft in a way that itawasupport. Like let's say during the weekend we go maybe for hiking something, and maybe utakaa na watoto, okay, maybe mtaenda na watoto. Put it in a way that you love nature. Andika maybe you love nature, nini, so unaweza endanga na wao. Unaona, you should be creative. Lazima kwanza ureview, because pia familia wengine anakuuliza, mbona wewe unatuandikia, what have you seen in us that you've written to us? So you have to read the profile. Maybe wamesema they're allergic, umesema they enjoy swimming, unaelewa? Maybe wamesema have very nice kids and wewe unasema you love discipline kids. So ni ujue how to maneuver over there.
And then there's this, let's say umewin a family now. Mmoja amesema, vile umejiexplain, or maybe wameenda kwa profile yako. Also make your profile very nini attracting. Number one, usiweke picha juu kuna place ya kuweka picha. Usiweke picha za Snapchat. Wengine niliona wana swimming suit. Oh, ujaenda kuteka mtu. Just be
Ati wanaweka nini? Hebu rudia.
nini swimming suit. Mtu ameweka hivi, amepost hivi kwa nini, kwa nitwaje, kwa swimming pool na kona hapo tu kanini. Sijui anaita.
Oh, yeah. Mabibi watakukataa kwa sababu wanaona utaenda kuwanyang'anya mabwana zao.
Na also usiweke like, because mimi nimekuwa na host family, host mom kama wanne, because I've been to four families. Each and every mom nimesikia macomplain zao. So Wafaransa alikuwa anashindanga akiniambia ati vile mwingine kazi tu ni Snapchat kutafuta wababa. Well, kuuliza tu hujui kabisa, because naona maybe anaharakisha host kuja haraka au chukua mtoto wako, may want to go out. Una clubbing hiyo hujui nini hiyo, because the same same host mom alikuwa na complain about her German au pair, alikuwa na Mjerumani before mimi. Wama msichana alikuwa anaenda usiku anarudi the next day. Utaweza kufanya kazi kweli? No.
Hawezi. Hauwezi. Utulie, utulie, utulie kiasi. So hapo kwa picha umesema upigwe kama Wakorino. Zile zinafikanga huko kwa nini?
Point to say just like photo, maybe mnafanya activities, chukua tu watoto wa jirani wafunze hata leo English. Mtu ambie mtu akuchukue picha ukiwafunza English ama any activity, maybe kudraw, any activity. Mi kama niliweka moja tukiwa church, this St. John Baptist Riruta, unaweza ijua. Tulikuwa tumetoka my another friend sahii anakuwa father very soon. So tukatoka tu tukasema, na sikuwa najua about au pair, hiyo hata ndo niliekanga. So tukasema, and then the kids had special needs, so tukasema tu, oh, tupige. Akapiganga, and then one of my photos walikuwa watoto watatu kwa background na yeye hapo. And then the other one I put nilikuwa uni, I was just a fresher. And then hapo chini unaweza describe, so I was like my first day in uni. And then you can kwa wapi?
Oh.
Ah, nilikuwa tu pahali, sijui nilikuwa nimeenda activity gani. Just do activities, labda una ride baiskeli, ambia msee, nichukue nikiride hii bike. You see, it's an activity. Yeah, usiweke sijui Snapchat, sijui umepost wapi. Yo,
Hapo unaweka zile za nini? Umeshikilia Biblia na
okay, our wazungu si holy, they don't care about your religion. They want to see how you interact with their kids. Unajua?
Yeah.
Also, my usinune juu pia my other, the same same French mom had nini problem ya nini wa kununa au pia wa kununa, like unaamka leo uko moody. Yo, hakuna mtu wa kubembeleza. So like they should see, they say describes a million words. Like mimi sahii ukiniona hivi like nimesmile kwa hiyo picha, what can you tell about me? Si unaona vile unaniona sahii nikismile.
Nafurahi, yeah.
So ni mtu anaweza ai huyu naye anakaa. That's what my host mother told me when she took me from Africa. She was like, I thought you were very cheerful, like that's how I picked you, because kuna siku tuli have a conversation, we were talking about all these scams of having au pairs. Akaniambia mbona she never took Africans. So we were just having a conversation, and then is when I just asked, na by the way, mbona ukanipick mimi? Because alikuwa na wengi from South America and so on. And she was like, there's this other picture. I was just smiling like out of nowhere, just a smile ndo ilimfanya nichukue, and she thought I was this light. Alifikiria mi ni light, like there's something inside me. Even huwa anani describe, by the way, that French woman. So yeah.
Ah, okay. So wait, so umetengeneza profile alafu they look at you, unajibu maswali poa, alafu wait, is it they select you or win you?
So basically watakuandikia, okay Yvonne, so wewe umeshawaandikia, because a lot of scenarios, because wacha nikwambie why Africa imeharibika, the embassies. Unapata family had a bad experience with African au pairs. Why? Because of an embassy. Embassy imechukua long, kwa miaka let's say 6 weeks kama German embassy. Yo, wakangoja. So they have to pick someone in. Maybe umenyimwa embassy after all those kukungojea, and so that's why wako na bad experience na Africans.
Ah, jua hii story ya embassy kunyimwa visa na nini na kuka
So it's hard for them to pick Africans, but pia of course they pick us, yeah.
Yeah.
So Uandikie familia, usingoja kuandikia because it will be like in dog years. They can't write you. They can, yes, but possibilities, wewe waandikie, waambie mbona umewapenda, about their profile au pairs, about their profile, what do you like about them, because they love to hear that, by the way. And remember, anything you do, include kids. Umeenda hapo juu watoto wao. So ukisema okay, ukiwa recommend, like no, ukirudi hapo kuambia all about why you picked them, sema about also the kids. Interview, kindly usiende kuulizia pesa ati mnanilipa ngapi. Juu mwingine aliulizwa, "Are you looking for a job?" Akasema yeye, and that's how the family dropped her. So exchange you really into German culture or French or the Dutch culture, or kama ni Netherlands, or you into their culture, the Denmark, yeah, and basically that's it.
Ah.
Oh yeah, and the video part. So how they pick you, umewaandikia, wamekuandikia, or it's the other case, maybe mwingine amekuandikia. So ataenda tu kwa yako, asi amesha kupenda, so akuambie Yvonne, me I used to get, okay, I used to write them, wananiandikia back, but not a huge number by that time, maybe wawili. And then they ask me, "When do you have time? We schedule an appointment. Can you give us your WhatsApp number?" Number one, ukisikia family imekuitisha pesa kwa site, that never send money, whatever money. Wengi wametuma sijui mnatoa wapi pesa 850. Mtu akiuliza family, no. Mtu akiuliza your passport na mjajuana, just no. Only Austria ndio unafaa kutuma hiyo passport mara ya kwanza because they need it for the AMS wakutolee contract. Austria only, maybe Germany, I don't know. And pesa, usitoe pesa yani passport at first nini kama mja video call. Family ikikataa video call, that's a very big scam. Ikikataa, na kwanza pia kosa kuonyesha family nini their kids, because I'm there for the kids, I need your kids, you see. So mkienda kwa video call, because kwambia, "Okay, when can we schedule an appointment?" Because a lot of people don't write here, they hate that. So they just give you the number and you text them. Usiogope kumtext, mtext tu. Kama ni scam utamblock mbele. And mta have your video call because they always say, okay, this time maybe wanaikanga in European time, so let's meet tomorrow at 17 ma Uhr at in European time, so hiyo ni 18 Uhr Kenya. And mna schedule video call. Please ask about the kids, ask about their culture, ask about how they discipline their kids. Usiulize pesa, hata jifanye ujuangi au pay inalipwa. Just ask what they eat, what they do in free time, how have they had another pair, what's the experience. Basically revolve about around the kids. Do the kids have allergy? Kama waliongelea about allergy, ulize what type of allergy, watoto wanapenda kufanya nini na maau pairs wao, how they discipline their kids. They will see you're interested and you're not after. Usiwahi uliza pocket money. You just jifanye. Muhimu ni visa, tutamwekea mbele.
Ah, so unaweka nini? Unaweka watoi na culture mbele ya ile pesa unalipwa.
Yeah, that's important.
Ah, cool. So alafu hiyo ni video call ndio ya mwisho.
Not really. Okay, ndo hawakupick here because wengine wanaekanga wengine pending. Ati tutakupigia the other au pairs we are talking to. Ah, okay, just wait, fine, and keep reminding them. By the way, what do you think? Usiende in a hurry, we mlinichagua, no, just go in how unajua ile kusimp, una simp softly. That's what I used to do when a family will put me pending. Unaambia sasa, how was your day? How did you do today? How are the kids? And then jifanye hata kama una space kwa gallery, delete tu wako kiasi. Unaambia, "Can you send me the of the kids, maybe the activity?" Wanapenda kutuma mapicha za watoto wao, like if you're interested, kama wanajua ndo au pair, like what activities did you do? Yeah.
Unaweka watoi, unaweka nini watoi kwanza. Eh, wazazi wanapenda sana nini? Kuona uko na interest na watoi wao.
So after video call, sasa si ndio hiyo wataamua kama wamekupick. Let's say they picked you. Kama hawajakupick, take heart, endelea. Tulisema kupumzika ni aje huko. Endelea kusearch, don't give up, yeah. Wakisha kupick video call, some me like my first French host mom, sijui nimuite nini, alikuwa tu arrogant. Alikuwa anasemanga Africa ni scam, even me my own self. Hata vile nilipatanga hivi visa, alikuwa anasema bado unakuja, can I see the visa? Like hajawahi ni trust mpaka siku nikafika hivi.
Like ni wale wanaaminingi vitu mbaya about Africa. Maybe she's had a bad experience. She used to think I'm a scammer. She gave me 12 video calls before my embassy appointment. Yep, 12 video calls. So after the video call na amekupick is where now you start arranging documents. Yeah. Number one, these people should niendelee ama kuna swali uko nayo?
Ah, no, endelea, endelea. Kwa document.
Yeah.
I think ndauliza maswali ukimaliza.
Sawa. So family washakupick, sasa ni yako ujue hii embassy, maybe naenda French embassy, wanahitaji nini? So you kama we mwenyewe si family, acha tuanze tuna family. Family wamesha kupick. Mmesha video call na wamesema we really like you and I think you will be our next au pair. Sasa ni hapa mna arrange, they should send you some documents. Mimi personally nilitumiwa na email, wengine hutumiwa na DHL, it's fine. Number one kenye walinitumia, and it's very important, by that time it was contract. Na ilikuwa ina state nita work I think 25 hours a week juu each and every country in Europe. Remember sisi wa Kenya to focus na Europe, any one of the European countries, but pia avoid sijui hizi funny funny countries like Lithuania, what is that, sijui Romania. Lakini kama unaweza penya huku utafika Germany tu vizuri, as long as it's in the EU, just go search EU countries. So mmefanya video calls, wamependa, they send you, that's the first document, contract. Ya pili, they should send you invitation letter. Yeah, they say, okay, tuna welcome Ivonne Wanjiru to our family, nini nini nini. She will go back to Kenya on this date. That's what my host mother wrote in French. Ya tatu, she sent medical insurance. No, hiyo ni wao wanatuma medical insurance kwa I'm insured in case anything happens to me, this girl is safe now, she will be attended to and she's legally healthy, legally secured there. Aya, another stuff wanafaa kutuma their passport. These people are legally in France. So ukikumbuka, if you have non-French family, I'm talking about France, it's an example. Maybe kama si wa Faransa, they are legally there. So maybe wako na residence permit and ina support kuchukua mtu huko. Also they sent, okay, hiyo wakutuma though walikuwa natuma like I'm enrolled in a French school. That I'm enrolled in a French school. So from their side, imagine hizo tu tano. That's the French embassy. Na ukiangalia the other embassy, they revolve medical insurance, invitation letter, contract na their passports. Hizo zote, they're the four main wanafaa kutuma. Now from my side,
Sasa hii contract, juu contract unajua ni offer alafu acceptance. So wanakutumia offer alafu una ama hakuna nini, ni contract tu.
no, number one, contract, it's not an offer.
Oh, so na story ya hakuna negotiation ya do ama anything.
Sasa hapo mlifanya, sasa hapo, okay, in as much as mmeambiwa msiulize do, the host family lazima aguzie. Yeah, but pia kwa Au Pair World, Au Pair profile, yeah, wanaandikanga watakulipa how much. So unapata familia imeandikwa start date. Ukiingia kwa hiyo ya wameandika hapo sasa, hii ni familia picture ya mtu, umeona watoto wao wameandika hapo start date, maybe wanakutaka October this, maybe 10th of 2023.
Oh,
Ukichelewa sana wameandika hapo nini, hapo ka nini, ukichelewa uingie maybe November 2023. The second thing inakuanga imeandikwa, I think, start date, number of children na which country they are from. Hizo zinakuanga like hata before you click to this profile of theirs, hiyo inakuanga displayed now Kenya watakulipa hapo chini. But hiyo wanafaa, if they are a real family, wanafaa kudiscuss so they send a contract. Sasa hapa hata ndo nisahau kusema, if they seen you like ndo, at first don't ask about money, but kama amekucall kama mimi na wamesema watakuchukua, the family should talk about it. Sio wakupe tu contract. Of course watasema uta work this time to this time, sisi tunakuhitaji hivyo. Like they explain themselves kwa hiyo video call, yeah, after wamekuchukua wamesema ni wewe. Sasa hapa ndo wanakutumia hata hiyo schedule. Like me, my host mother alinitumia schedule kwa email, akaniambia nione kama ita fit for me schedule, kama napika Yvonne. Wengine wanakuanga serious about it, like here wanakuandikia cook, maybe cook time or something, wanakuandikia even what you should cook, wengine wanakupea hizo ma recipes. You discuss everything literally. They are serious.
Lazima upike. We, hiyo nini?
Si lazima.
Si lazima upike. Maybe like hii familia maybe works crazy nurse shift hours. Sasa hapa ndo nakwambia, like me, I used to cook for Soso. He was 1.5 years old French kid, the first French kid. Nilikuwa tunampondea ugali, uji, nilipewa recipe, nilifunzwa 2 days hizo ya mpaka nikashika, and then the next day aka make sure nimeipika akiwa hapo. Ni kuchukua tu mawaru, unafanya fanya hivi, unamwonda kwa hiyo machine, and that's it, I was done. But wanakuanga wamestock food zao kwa fridge, so tu ni kuchukua una warm.
No.
That is basically it. They have to, these people have that time because they need you to integrate with them, msikosane bure bure.
Yeah.
So everything. So akituma hiyo contract, mnakwanga mmeshika everything, mmeongelelea everything. Maybe sasa hiyo salary ndo atakuja kuongelelea in the fourth video or the second video. Yeah.
Okay. So documents zinahitajika ni contract umeninika, insurance, medical insurance, passport ya nani?
Yeah, that they are legally here.
Ya host wanaitwa host family ama wanaitwa?
Because they host you.
Okay. Alafu what else unahitaji kwenda kwa embassy?
Medical.
Oh, so nimesema nini? Contract, hiyo medical insurance, passport.
Huwa wamekuinvite, invitation letter.
Oh, na invitation letter. Okay.
Ndio inafanyanga usiende na bank statement. Unaelewa, like kama ni kuja na, yeah, so you don't need a bank statement. Hiyo ni kitu ingine wanauliza. Hakuna cha kusema they'll cater for everything kwa that invitation letter. Yes, contract, insurance, passport, invitation letter, and also wengine wana shule, huwa utaingia shule, but mi sikuendanga nayo, but these are the
Hiyo like French school na nini, lakini umesema France sio lazima nini?
Sio lazima.
Ni lazima si lazima ukuwe na language French.
Okay, sasa hapa ndo sijui because nilisikia with a friend of a friend alinyimwa visa because French wameanza hiyo tabia ya Germany.
Oh, kunini ku require.
Yeah, walikuwa pia wametoanga au pair visa, wameirudisha after corona. I don't know why. Ni hizo tu mascam.
Ah,
Yeah, so we don't know if it, but I will just confirm and maybe I will tell you about it.
okay.
But hizi ni zote, like ukienda Netherlands, these are important. Ukienda Switzerland, it's important. Each and every country are the like core nini that they are needed. So mi ndo nilienda tu now from the family side.
Okay.
My side, I took my form 4 certificate, nikakaa chini nika draft motivation, mbona nataka, why not Germany? Haya, nikaandika CV.
Ulisema why not Germany? Kwa nini?
Sasa wewe mbona unataka? Sasa the French embassy need to give you visa. You should convince them why you want to go to their place.
Ah, wait, why not? Kwani unaambia ati kwa nini hutaki kwenda Germany, unataka kwenda country yao?
We mbona unaenda France and not Germany? Like that's what one of the embassies niliuliza hapa, mbona unataka kufanya BFD Germany? Mbona usiende Netherlands ama usibaki Austria? So it's something
Oh,
maybe just talk about as well the culture, the language. So but me, I wasn't asked personally, but unajua tunaongeanga na maau pairs and they're like, hey, mwingine tu aliniuliza, haya, we mbona unaenda France, mbona usiende Germany? Just talk about how you love the French culture, you just love the French historical sites, and so jifunze about France kiasi. Yeah, if it's France the case. But vitu kaa Netherlands wakangi na hizo maswali, it's a sure bet. Austria, it's a sure bet utapewa visa, but Germany,
yeah.
embassy nimeona wameanza hiyo kitu ya Germany juzi juzi. Otherwise ulikuwa tunapewa visa. Yeah.
Ah, okay, cool. Alafu I think ulisema lakini kuna watu walikuwa wanauliza age ni between 18 to 30, si ndio?
So kama maybe you're a mom here, unaweza mwambia about it. Ukiona like pia yeye hapendi Kenya, anataka kwenda majuu. If you are a dad as well, you have a daughter or cousins, waambie pia.
Ah, okay. Alafu unaenda embassy France nini? Ni documents ama unaenda embassy, unaenda interview personally?
Na ndio unapeleka documents.
But before you have to be invited, huwezi enda to embassy bila invitation, of which you book an appointment. By that time we used to send an email with a COVID cert kwa you're injected with a vaccine, you're vaccinated. So wanakutumia appointment, like it's scheduled on this day at this time. So that's how you get the appointment. German embassy basically ulikuwa unaipata saa 6 ya usiku ikikimbilia Monday. And that's unasikianga watu wengi wana complain mbona tupati German embassy appointment, because inakuanga saa 6 usiku ikiingia saa 7 yeah. Monday.
Ah, okay. So you did the wanakutumia nini? Ukisha approviwa wanakutumia documents ama how do you know? Kuna portal una login?
No. You just, okay. By the way, what did I do? Wait. But tuliambiwa to come after one week. Oh, you're giving a letter. Oh my God, nimesahau. Ukienda embassy na hizo documents zote zako, they give you umemaliza. They give you a letter na this day come back. Sasa hii siku kuja unaweza pata it's positive or negative.
Ah, okay. No, but documents unaenda una drop kwa embassy.
Yes, una drop kwa embassy and you talk one on one with this interviewer. Like personally mimi nilipata na mama na nyuma alikuwa mzungu tu. And I had issues with the first family because walikuwa si tajiri and they wanted someone, so they didn't give me the right contract. Wakunipea the right contract. So I think the woman called the embassy kusema, I don't know why she did that, kusema ati we are not, she's not my au pair anymore. I'm not her au pair anymore. So naenda embassy this day and I'm like, your appointment was cancelled na this family. Sasa nashindwa, why did she even call the embassy? Like, tulimalizana sasa ana ya embassy nini? So the woman bitter about it, the one interviewing me, akaanza, why did she me hata kuna kitu nilifanya mbaya. So they had to call her again. They were talking in French. And then they asked her, I think that's how, because the man was like, ah, okay. So she told me later, ah, huyo mama amesema tu ali cancel because maybe she wanted to let you know because hakujua nitapata family because it was a hustle. So akasema tu it's fine, at least sikumtusi, maybe they mtusi and that's why they're like, already that's unethical. So uzuri sikumtusi or we weren't in bad terms. So kama pigia girl was rude to me, that will be another case. They will tell me no. But they called this first family to confirm. And then wakaconfirm sasa they had my other story, the part of the story. Nikamwambia no, this woman, okay, alikuwa French Guiana, anaishi Paris, ako na room moja. No, mimi kids we were to share the same room na dogi yao. Alikuwa na maboy, alikuwa French is just yo, people don't get married that easily. Unasikia tu mtu anaishi na boyfriend. Like my host family, the first French host family, they never married. So walikuwa wanaitananga each other boyfriend, not husband. Now they had kids together, they've stayed together for a long time. It's just there. So yeah, so she had the other part of my story and she was like, ah, sasa anataka aje au pair na hawezi afford pesa because hakuwa anataka kulipa tax, and that's why she didn't give me the right contract, because if they're going to France they should give me Cerfa, inaitwa Cerfa, that's for the au pair. That yeye alikuwa anataka ku miss out on the tax part, asinilipie tax. So she didn't have that money and yeah. So vile alisikia like everything was fine because maybe they thought I was rude to her or something. That would be another case. But she told me now, okay, amesema hakuna shida, you people left each other in peace. And yeah.
So ilikuwa positive ama negative?
Now,
Juu
it was after he all scam because my appointment was cancelled, nimeingia. Sasa they had to put it kwa ni sasa iko cancelled. So the woman called me in, kuna place unaendanga, si mnajua ka window. Unaongelelea kwa ka mic, akaniambia haya sasa hivi ona nimetetemeka, unakuja unapata ati appointment yako imecanceliwa aje sasa.
Yeah.
Nimetetemeka karibu ni. So akaniambia sasa tulia, now take a breath, chukua one minute, breathe. So and then kumbe they had given story to this other French nini, I think ndo alikuwa chef mkubwa hapo. Akaniambia no, don't go to wale wanaku underpay because pia they check your pay and this is where your family should take care. Andike pay wanakupea, asiku underpay na asiku overpay. Sijui ati anakupea €1,000 per no.
It should state vile tu au pair nini laws inasema maybe 320. By that time walisema 320. Ikienda sana 350, yeah. The room, yeah, kama ni kubwa, kama iko na window.
Okay.
So hizo zote zilikuwa kwa contract, kwa its nini and invitation letter. I just gave her all my documents through that thing. Akanirudishia the main document, akaandika hapo kakitu, akaniambia come to France. So nikaambiwa, I don't know why. Akaniandikia kwa kaleta, come on this day at this time. Ndo tukaendanga hizo, there are a lot of people. So unashindwa, ah, wote ni maau pair, and then there are, I think no, wengine ni students, wengine kemboi, like wale wa kukimbia, wengine, there are a lot of different type, but I found one au pair basically. Yeah.
Ah, okay. So wait, so ulipewa visa hata kama hauna nini? Hauna familia.
Yeah, the woman I think ni ile tu. No, I had a family, ni vile I had two families. Na huyu mmoja
Oh, eh. Oh, so vile huyu mmoja alitoka kulikuwa na wengine bado.
si tulimalizana, but I didn't know juu nilikuwa nishabook embassy appointment due to this one, this first family, but then I didn't know atakuwa catastrophe. And then is when I had appointment in 3 weeks. So within these three spans of week, lazima nitafute family ingine, and then I go with the appointment. Luckily I found, so school cancel that I don't have a family, so I cancelled. So nili hustle mbio mbio nikatafuta family ingine. I found the second family. Sasa second family ndo nikaenda na documents zao zote na zangu zote, and they gave me the visa after some 2 days,
Ah, okay. Okay. Ah, cool. Alafu ukapata visa and then you made it to France.
and I made it to France.
Eh, okay. Mshahara wanalipangaje by the way? Mtu akifikiria.
Huwa ina range with different countries. So France nalipa between 320 na 400, enda sana. 320
Wait, 320.
euros, 320 euros.
Hiyo ni pesa ngapi?
320 times 157 inaweza kuwa ngapi?
No wait, hiyo unalipwa per what? Per month? Okay. So wait, €350. Between 350, hiyo ni about 55K ya Kenya.
Yeah.
Okay. On the high end ni gani? 352?
Wengine walikuwa wanapeana tu for so
Ah, okay.
family. Yeah. Germany, because I was there, they used to give you 280 ya language 50 bob juu, so ni 330.
Ah, okay.
Then Austria, the most paying among which I was, but the highest ni Denmark, wanalipa pesa hiyo. So nilienda Austria by that time five, but wakachange law tukuwa tunalipwa 500. Na Austria ukienda one year with a family wakupea 250K extra, like €1500 extra. Inaitwa Weihnachtsgeld, like Christmas money.
Ah, okay.
Na months, but unalipwa pesa ya 15 months. Hii and only
Hiyo ni Austria. Hiyo ni Austria.
That's Austria.
Okay.
And €500, hiyo ni kaa kitu 70K.
Ah, okay. But you're not spending, I'll spend nini? I'll spend do because wanakufanyia everything, si ndio?
Ni sasa hapa ni lifestyle yako itajiuza. If you're a rich person now where you throw all your money out, umeenda sijui wapi, umeenda you, but food you eat, internet haulipi, insurance, okay, unalipa insurance, but then it's like €45. Hiyo si big deal. Some families do pay. Like basically what you would, vile tu mnaishi family, that's how you live with these people in their family.
Ah, okay. All right. So how nini ukishaingia kama au pair France, uko na how long nini?
Have one year, but the good thing with France is with a family another one year, unlike Germany and Austria. Germany is strictly one year. Austria as well, one year. Hakuna ku extend 2 years. But France, yes, you can extend 2 years.
Ah, okay. So unakaa one year alafu unaweza extend one more year na the same ama a different one.
Yeah, unaweza extend, like no, the same the family.
Na different or the same family.
Ah, na ukienda huko alafu ikatae kufanya kazi,
Nini ikataa exactly?
relationship yako na
Ah, sasa hii hapa ndo naambianga this is her Gulf, and this is another reason because I keep explaining why au pair is also not as Gulf, because a lot of families are like, "Unaenda au pair kama au pair, we usiende kuteswa huko," unaona? If you're a mom and watching this, au pair is sort of different. Hapa you have all the freedom and you're even the most protected by the law. So okay, imekata, even the family wanasikianga tu, "Hey Yvonne, come, can we talk?" And they're like, "I don't think this is working. Maybe I'll give you 2 weeks." Anakuexplainia mbona maybe you're not cheerful, maybe there's no charisma over there, there's no connection, hakuna vibe hapo, chemistry, nothing. So they just explain to you mbona we don't like you, but we'll give you 2 weeks to find another family. Kama ni wewe umewaendea, some people, families are bitter before watafutia au pair mwingine, they are all working. They will let you out, yeah? They will just, okay, ni hivyo, maybe me naweza sema okay, niliita French na like the French mom, and maybe nikamwambia, "I don't like how you go out, unasema unakuja at this time and you're not coming." Of course hiyo ni kitu ya kuforgive, but ikifika a point like yo mmefukana huku, just give them 2 weeks. That's inakwanga, that's by the law, 2 weeks, na wao 2 weeks. Hiyo 2 weeks ni ukuwa umepata family na wao kuwa wamepata au pair mwingine, unaona? But kama ni ile like yo it was aggressive, of course, yeah, they don't fight because, but at some point there are some au pairs imefika point wameita polisi because why? The family won't let them out. Why? Because this family hawana time ya kutafuta mtu mwingine. So inakuwa like maybe ni au pair amekuwa aggressive and you're like, "No, I need to go out leo hii." So some families can be that. Not just sisi ni binadamu, so si ati wazungu ni anything special. They can just wake up and just say leave, just leave. But pia it happens. So here like ama amekufungia anasema, "No, you're not going anywhere." So here is maybe where you something wao ndo wanakuja kukutoa huku, because it can get to that point. Acheni tu nisiwafiche, it can get to that point.
Okay. So umesema France unaweza fanya maximum of 2 years, Germany, Austria, one year strictly. Netherlands?
Gani?
Netherlands?
Netherlands ni one year, but I'm not so sure about it kama unaweza extend, but a friend of mine extended with the same family, so.
Okay. Alafu unaweza enda au pair Austria, nini, Switzerland?
Yes, I have a friend there actually. I was to talk about it in my next video, in my next vlog actually. But such wanakuanga too high ranked, like wanajiekanga juu.
Ah.
So not all cantons.
Na,
Kuna Zurich, kuna Bern. So unaona Zurich haichukuangi mtu si wa EU. EU means European. So haichukua mtu nje ya European, like or South Americans or something. You know? Ama EEA. EEA ni yenye wanakuanga wamepatana na nini? Sasa hao wa America or something. So they can't take some cantons, hizo district wachukua support that kind of au pair. So hapa ni Bern, Bern do support. Like Bern is the capital of Switzerland. Anafanya tu hapa, alikuja kufanya caregiving BFD and she was in Switzerland.
Okay. Alafu so yeah, tuninie, wacha nininie watu wa TikTok, wacha niambie watu wa TikTok kwa heri, alafu utatupatia nini journey yako, cause ume go between countries, alafu umetuambia sahii wewe ni caregiver, you're no longer an au pair. Utuambie ulininiaje, cause ulitoka Kenya ukaingia France, Austria, Germany. Hiyo process ni ilininiaje? Alafu I think tutafungua nini kwa watu waulize maswali, watu wanataka kuuliza maswali, alafu pia uko na a lot of information pia nitatuma watu wakitaka hii information about au pair watakufind aje, alafu pia requirements za kukua au pair, juu kuna watu najua watauliza, ulimention story ya uni, kuna wase watakuuliza wale watu walikuwa wamekosana na mwalimu wa maths kama wako na opportunities za kunini, Za kukuja kama au pair. So wacha ni nini ya watu wa TikTok, kwa herini. Kama unataka kuja kutuona, kuja utuone hapa hivi YouTube, alafu kama umehata pia hii nini itakuwa saved kwa YouTube. Sawa sawa. Kwa herini, kwa herini watu wangu wa TikTok. Ni hard kumanage audience wawili ukinini. Aya. So tupigie nani story ya alafu vile umefika France, by the way, ilikuwa mara yako ya fao kutravel?
Kutoka nje ama kupanda ndege, yes.
So ilikuwa your first time ever kutoka nini? Kutoka Kenya.
Nikaenda nika airport, nini, ambulance nililiange hiyo terminals. Si unaona ukitoka kuna vile unafaa kutoka na huwezi ingia tena. Mi nilienda kufungua mlango nika naweza rudi because I had not checked my next flight. Juu nilikuwa nifike Paris, nitoke Paris niende Nice. Yo.
Ngoja, we umekata kidogo ukisema ati ulifaa kufanya nini?
Sasa ni nimefika Paris kitu saa 5 hivi. Kuna vile unafaa kucheck when your next flight is before utoke. Of course it's in your boarding pass, but then it was my first time and I'm like, yo, where is gate 7? Paris is a very big airport. Kumbe I had to go with a train. Kila mtu hata unaenda, I was looking for, of course, black people because of course, yeah, it was my first time for you to ask because kwa najua people can speak English, yeah. So mi naenda natafuta wenye huwa na clean and mostly were black from Senegal or something. Yep, they don't understand English. Mimi sasa kumbe I was supposed to check my next flight, which gate. Of course it's all in my boarding pass, but sijui. So I had to find why to call my host mother, yo, please help me. So I go back, trying to go back to see that KTV juu niliona watu wakisimama hapo wenye wana connect. Kumbe you're not supposed to go back. Kuna vile ukitoka air, not airport nje, I think inaitangwaje?
We, check nini, security ama?
Kuna vile tu huwezi rudi ukishatoka hii mlango. Mimi nikaenda kufungua ambulance hizo mawili
Oh, ulifungua emergency exit?
nisiongelelea. I think it's an emergency. I don't know.
Oh, manini juu wanasemanga hapo wanakwanga wameandika ukifungua nini emergency exit ukifungua nini?
But si ni life, si we learn. Mimi sikufanya anything.
So ulidu nini vile umefungua alafu manini zinaanza?
I tried to talk to this black man and he was like not even seeing me. But it was embarrassing hata ungeniongelesha honestly. So nikatoka tu, nikatoka juu huwa inajifungua automatically. Yeah, nikatoka tu nikaenda hiyo, nikaanza kushake. Uzuri my flight was in 2 hours. I went to this man over there alikuwa anapanguza, kamuuliza msee, mimi sijui Kifaransa. Yo, nilikuwa tunajua salute na ni hivyo tu na hata salute. So I got to talk to him. Sasa yeye haelewi kenye anasema juu English. There, so go there, train. So nikamwambia ngoja. Yeah. Aya, na aya nilikuwa s'il vous plaît. Nikamwonyesha boarding pass. Nikamwonyesha nishamalizana na hii ndege, sasa nionyeshe hii next. Akaniambia oh, akanipeleka mpaka kwa train na akaniambia unapanda hii namba. No, ikifika one station hivi toka. Sasa hiyo ndio the next thing ilikuwa. Yo, that's how I went and nikapata gate 17, nikafuata watu nikaenda juu and I could now see those two TV za display.
Ah, we assignment yako ilikuwa ulikuwa Paris ama ulikuwa wapi?
Nilikuwa Paris because I had two flights. Moja inafika Paris and then layover and then Nice.
Ah,
Hakuna nini ilikuwa inaenda Nice directly. Nice is the south of France, hapo mnasikianga Nice, akina Cannes, Tropez, Saint-Tropez. Yeah.
Ah, okay. So you got there, host walikuja kuchukua kwa nini?
Was not there because these people used to live in Paris. And then now I'm a big family, let's go to Nice.
Okay.
We love Nice and we find a big house. So baba angeacha nini kazi because already the mom was job alikuwa amechukua
Oh, walikuwa wahame kutoka Paris waende Nice.
nikuje. So if I what If they were there ningeishingi Paris, but then wakahama Nice because now they had a second baby. Mama alikuwa maternity, so the dad angeacha kampuni. Walikuwa architectures na angeacha kampuni because mama ako maternity and the dad had to work. So alikuwa anaenda from Monday to Thursday kazi, kuja Friday, Saturday morning anachukua Paris kazi, anakaa huko 4 days, tunabaki na mama. So when I was coming, the dad was there. It's only the mom that came to pick me up and the small baby. Wakanikujia airport. I had no network, so before I locate them, I had to call this, hapo kuna kuanga na customer care kwa airport. I just told them, yo, mimi I can't communicate with my host mom because number one, hajui pale niko. Of course anajua na time, but then hapo kwa WhatsApp, like siwezi mcommunicate nimwambie niko which gate. So it's when I told them, uzuri they were speaking English for the first time I saw any French speaking English. I gave them their number and they told my host mother, kuja, and she picked me up and we hugged. I tried to talk to the baby. He cried and the mother was like, "No, no, hakujui." So yeah, that's why.
We, mi najaribu kuimagine umeingia France, haujui French. Alafu okay, juu mi nilikuja US. First time nili ever nishaingia kwa ndege ilikuwa kukuja US, but US unaongea Kizungu. Mi najaribu kuimagine unaenda France haujui kuongea Kifaransa. Unakopa aje yani?
Mi France sijui nilikopaje, but uzuri ya airport, some English, like wenye wameandikwa hapo, they should speak English. It's international, yeah. But here kusikia, oh, the announcements, it was hard, honestly. So hata pale nilikuwa naenda kuconnect, karibu niingie na the wrong place again, maybe yenye inaenda USA, Chicago, because all I was okay, ni vile tu huwezi scan uingie na hiyo ndege. So this one who was there, Egypt or something, so ndo alikuwa ananielezea, but pia yeye hajui, ni ameishi Kifaransa sana. Ananiambia hii yako, no, you should not go there, you should stay here, but anaongea ile broken broken English, but you can understand it that because pia mi nilikuja na ka mentality, racism, racism. Nilikuwa naogopa, honestly. Nilikuwa naogopa until I became confident and I'm like, no one even cares about, no one even sees you. And that's why I never approached white people at first. So it's something that you grow with, like unajua umesikia
Oh, unaogopa ati wasikue racist.
mtu afikirie unamuomba pesa. So that's why me I ever went for black ama mtu tu si white, either maybe ametoka India, but hiyo niliacha. Siku hizi mimi mwenyeji. You grow. It's called growth.
Hao weusi wengi, by the way, ukiwaulizanga direction ni kama tu Wakenya wengine, anakwambia uende hivi, hata ajui mahali anataka tu akudirect enda hivi, alafu ukifika hapo ni hapo.
So inaitwa aje, land, so hata akikwambia enda pale kuna kaa hivi utaona ni wapi. Alikuwa anasema hii kitu, that's the good thing. But yo, tuliacha hiyo mentality. By the way, this is to anyone coming abroad. Don't come with that like mine ati usiapproach watu weupe. They're actually the best. They're even more better than some Africans. So mi tu nilikuwa naogopa. Najuanga wale mnaogopa rejection. Like umeenda kuaibisha, well, qu'est-ce que tu fais? Like, what are you doing? And please don't talk to me. That's what I was. I hate drama.
Ah, we sijui umefanya nini na sauti yako, but tunakusikia sahii, nakusikia clearly. Clearly.
Oh, right now, I think nimefungua, nimeshikilia simu.
Eh. Oh, okay.
Yeah. I hope sijamess the whole time, but we can redo this, no problem.
No, tulikuwa tunakusikia. Tulikuwa tunakusikia, ni vile ulikuwa unaenda unapotea.
Ah, okay.
We, culture shocks za nini za France?
Ah, okay. Yo, hey. Siku ya kwanza my host father, I think alioganga na the 4-year-old girl.
We, ngoja, we, host dad
Yes. And I was like, yeah, so hata nilikuwa nafikiria, yeah, 4-year-old girl.
alioga na 4 year, 4 year.
So hata nilikuwa nafikiria maybe anamchukua because sijamosha. So I was like, no, please don't do that. I am going to take Zola to take shower. Akaniambia, no, no, this is everything. It's a routine here. We do it. Like, Mnaenda tu kwa, walikuwa na bathtub hiyo mlisikia, because I think it went viral on how I did that. So wanakaa tu hapo pamoja wanaoga, alafu wakishatoka kwa hiyo bathtub wanaingia ingine, sasa mnajimwagilia maji. It's like wow. Wow. And then there's this day tukaendanga beach because we used to live in Nice. It's a very huge beach and it's touristic. And I saw this woman, mshosho, amekaa tu, I think even in USA, alikuwa na sunbathe without huku upper thing na hata chini, na ni vile tu amekaa chini na watoto amecheza, ye tu amekaa hivi like ana sunbathe, like literally nothing is normal. And then I stood.
Ni mshosho, ni mshosho.
Ni mshosho honestly, mshosho honestly, like si ile mbaya but pia ni mshosho. So I stand and ask my host mother, "Guy, guy, guy, umeona ule?" Let me tell you, Maina, from that day my host mother alisema hakuna pale wanaenda na mimi. Yo.
Juu unaenda kwa embarrass.
Yeah, they were like, "No, wewe utaenda beach, enda peke yako." Yeah.
Wait, si huko by the way, huko Europe I think wako over the top na nini.
Ai. Oh, huko mfanyangi hivyo?
Ah, huku si kuna huku kuna lazima ikuwe designated, lakini huko yeah, Europe kwanza huko Spain ndio iko worse huko sana.
Yeah, and it was a public beach. Yo,
Yeah.
nilishtuka tu.
Ni normal kuenda unapata wasee wakifanya hivyo. Kusi kuna beach.
It's normal. It's normal. Kwanza ukienda kuna hii inaitwa nude beach.
Yeah. Iko wapi?
Yeah. Kuna ingine iko Italy.
Eh.
Yeah. So unaenda tu watu like let's say umepatana, okay. Nishaipitia tu over kupata, like of course naionea mbali, but then there's this friend of mine alikuwa ananishow siku ingine ameenda tu nude beach kujionea. So akaingia baka like ile sasa unaenda. And then there's this girl Mwafrika alikuwa amekaa hapo chini ametoa everything, amelala. And then akaamka akakaa vile unajua unaekanga hivi mkono zote nyuma unajilean against your mkono kwa ukiwa umekaa, eh?
Una ama we rudia tena ati vile unafanyanga nini?
Vile wacha nikuonyeshe. Nikaa chini in a position, let me show you. Hivi kuna vile unaekanga mkono hivi una lean na umekaa tu chini umejitandaza. That was on this nude beach. So my friend akanishow vile alienda akapata huyu mwanamke. Everything was out, alikuwa anaona, alishtuka and then anamwangalia zile za yo, we ni Mwafrika, we don't do this. The girl looks back at her and she's like, sasa zione vizuri. Yo, ako free.
Ako free, yeah.
And then alikuwa ananishow kuna huyu mwanamume alikuwa ameiva, amekuja sasa. Amekuja kwa beach. Yeye unajua ameiva and then you don't expect mtu kama wewe kufanya ujinga kama hiyo. Aya, anatoa shati. Maybe anajiambia, ah, maybe tu ni kashati atatoa. Atatoa. Anatoa hiyo ya chini nini alikuwa na shorts. Ah, anasema maybe atabaki na boxer. Wacha atoe hiyo ingine. Yo, yo.
Anabaki
Na kukimbia.
hi.
Kwanza alikuwa anakimbia.
Eh.
We, you.
Oe, alikuwa anakimbia as in vile unaendaga kupiga joga.
Yeah, but sasa kwa maji. Ile uende ukiendanga.
Oh.
Yeah, it's crazy.
Yeah, aya, tusalimiane ya hewa.
Bye. Yo,
No, yeah, watu ni wa free by the way. Hizo ni vitu
it's so free.
huwezi ona back home, but hapa hivi people are nini.
Mm-mm. Yes, I was shocked. Mshosho and so kids were okay playing and so wengine hata wanachenjia in the open literally.
Ah. Si wanasemaga ukiingia Rome unafanya vile watu wa Rome wanafanya.
Na kama wa Roma. Yo. Eh,
It's a free world lakini what?
it is like but uzuri wa huku they don't judge like ah kuna ule maybe wewe umetoka nje kama mimi ndo umeingia sasa.
Yeah.
They don't.
Wakenya na udaku unajua sasa eh?
Eh, wengine wachukue hata picha we here they don't. It's a normal thing. Hiyo ni saa kukula njahi. It's normal.
Kuna mtu alikuwa anauliza ati niko na host family from UK, Scotland. Niko na interview kesho na family but kuna msee anasema siwezi enda UK as an au pair. Kindly guide me in case.
Yeah, vitu. Okay, UK Naona UK, USA, mnasikianga the English speaking countries, yes? Hiyo nayo ni kweli, that's another factor. Like pia mmesikia we don't have an agent there. But also another thing, we can't go to English speaking countries like in Canada, Australia for au pair because why? Already tunaongea Kizungu and we said au pair it's all about culture exchange and yeah, including language exchange.
Culture exchange.
So wezi already we were colonized and now it became like our second language. So we can't au pair there. And also UK, you go as a student. So ukitaka kwenda ka au pair, there are possibilities, but now una apply student visa. Yeah. So hata sana Europe too.
Okay. So utamwambia anini? Cause akona interview kesho. Haita work.
Okay, mi naweza mwambia jaribu asikose kwenda interview. It can be possible. Maybe because to go to UK as a student na bank statement ni lazima.
Okay.
But the thing is we can't au pair there. But asikose chance yetu afanye hiyo video call. Maybe kuna vile this family, maybe wametoa Mwafrika mwingine. You don't know, maybe they can cater for her bank statement. But kumbuka, UK has a lot of scammers. Unasikia, oh, sijui the lawyer ati will do this and this, kindly we tuma nusu, tutatuma $600 or something for the lawyer, sisi tutacater for the half of it. No, huyo tu ni maybe ni Mnaija fulani amekaa tu pahali tu ana earn. So never send money, that's another thing.
Okay, yeah. So Lydia, I think umesikia. Make sure ni kitu legit pia.
Yeah.
Usininiwe hivyo. So ulika France, ulika na the same family? Nini hizo miaka 2?
Yeah, okay, sikukaa miaka 2 France, nilikaa almost 2 7 months, but I stayed with the family, one family. Ndo nikavuka Germany. Germany wakalenga na appointment because of the Ukraine issues. Ikabidi nimeenda Austria because that time my visa was almost expiring. I had to go to another place, which is Austria. They speak German. And because my aim was always to come in Germany and not any other country.
Okay.
So vile walikata na visa, nikaenda mbio mbio Austria, found a family, tukakaa na wao. Actually, they're my best family actually. And we did my appointment visa from Austria. Na ni hivyo tu nikakaanga Austria and now I'm in Germany.
Okay. We, Austria ulika one year pia ama ukumaliza?
Yes, I stayed one year.
Ah, okay.
Tuseme 11 months because hii one month fulani ndo nilikuwa Kenya.
Alafu the whole time uko nini, una apply, unajua una apply sa the next country, Germany.
Yes, and here now it's something called FSJ. It's sort of caregiver only if you're not working in the kindergarten because EFSJ basically ina mean Freiwillige Soziales Jahr. You kitranslate ni ka Freiwilliges, always it means volunteer. And then social year ni social year, social year, Soziales Jahr. So mimi na work sector ya people with disabilities and old homes. And that's why I said caregiver. Juu nikisema FSJ watu wataelewa, but it's called FSJ here. We don't call it as caregiver, yeah. But basically it has the same task as someone who's taking care of old people or people with disabilities.
Okay. Ah, okay.
Yeah.
Ukiingia caregiving inalipa better kuliko au pair.
Okay, yes, but it depends. Naona mimi na sasa nafanya BFD na FSJ. BFD ni ya watu wako past 27. Sasa hapa ndio kama uko hapa na uko 27 and above na au pair, no, 30 and above na au pair si yako, you can do German to B2 ukuje tu usaidie huku because huku naye the range of old people, rate of old people to young people, it's very the old people are
Kuna watu wengi wazee kuliko
wazee and then nikaa pahali wa kuzaa fulani and then sasa watoto, and then here they don't take care of their own old people, they wanawarusha kwa old care.
Wanapeleka kwa nursing home.
Yeah, so hapo sasa it's where, and then Germans don't do that job, so they take in people, Ausländers, foreigners.
Okay. But they pay, it pays better than nini?
Okay, hapa hii yetu ni as well ni volunteer, but it pays well than, but if I compare, sasa niko na apartment yangu of which I pay like €100, so ni kenye nalipwa.
Oh, so una offset na bills ukifanya nini na wewe lazima ulipe bills.
Yeah, but remember also these are volunteer, so expect to earn per hour.
This is a volunteer. Nimechukua tu just to kill time, nisijipate Kenya or something, so I can maybe get to uni or do Ausbildung, like apprenticeship here. But remember, it's a volunteer, so usi expect to earn per hour. It's strictly inakuanga wanakulipanga hapo between 450. Mi hata wanalipa more because I work as BFD. BFD ni ya past 30, watu wa over 30. So hiyo, that's the reason. Hata si that mob. Ina range from 350 ni watu wa FSJ, ikienda sana 550. So it's don't expect to earn. I'm just here to kill time as well and not be in Kenya.
Okay. So your next plan ni kuingia shule.
Yeah. Yes, that's the plan.
Okay. Alafu ukiwa na student nini, ukiingia hapo lazima una change your visa.
Yes, because sasa ka sahi mi si au pair, then you have to put to the other visa. Yeah.
When you're a student unaweza fanya kazi full time ama?
No, of course student visa. Kama let's say, ni of course naona nikiwa hapa kuingia na student visa now it's easier rather than ningekuwa home. Bora tu nikuwe na hiyo pesa, like every requirements, it will be easy because already niko huku.
Uko tayari hapo.
Yeah, but in as much as nime change to a so-called student visa na inajiita student visa, of course the restriction, do not work more than 25 hours a month. So na juu hiyo 1.5 million, that's why it's there to cater for your needs. Yeah, they are restrict unless sasa ufanye ile zinaitwa black jobs chini ya maji, but now usiojulikana.
Zile za Ah, okay.
Yeah.
Okay. Wait, so wait, umesema hiyo 1.5 million itacover nini ukiwa shule? Itacover rent, chakula.
Rent, food, yeah.
Okay.
Yeah, and that's why they look at it. That's the most important.
Ah, so unalipa shule alafu
Shule unalipanga like ile 2 250 na labda maybe inaenda kwa infrastructure, maybe kwa roads or something, 250 per semester.
okay. Oh, hii 1.5 ni yako ya mfuko ya
Depend. Ni yako ya kujisort huku.
sort nini?
Yeah,
Unafanya hiyo 25, hey, 25 a month.
per month, yeah.
Hey, hapo.
Yeah.
Juu US ukiingia kishule unafanya 20 hours a week.
Hey, huku ni a month.
Na Canada wengine wanafanya hata full time.
Tunajua huko mnalipa, huku wamekupea free uni, honestly, it's almost free because it's so ironical like unasomea abroad na.
Hiyo ina nini pia cause ukimaliza shule si you have a better nini of kupata kazi alafu kupata residency after hiyo.
After the student. Okay, wanaweza kupea chance ile ya kutafuta job. I don't know how the visa is called. Ama, and that's why a lot of,
Ile work permit ya after shule.
yeah, they can give you that as well as you look for something to do. If not, unaweza pata a job instantly, but kama si hivyo, that's why people opt for apprenticeship, inaitwa Ausbildung. Like, let's say mimi company na work na, ama tuseme nataka kuwa nurse, nitaenda nifanye Ausbildung and not bachelor's. Ausbildung basically una work part time na hiyo hosi and then unasoma part time theory. Now the theory part unaisoma in a school that partner with this hospital, and that's why unasikianga, "Oh, jamani, watu wanalipwa kusoma nursing." That's the reason. It's because some hours, kuna some hours of theory na hours of practical, so which practicals unazifanyia hosi, basically meaning you're working, you see?
Okay.
And that's why mnasikianga, "Oh, jamani, watu wanalipwa kusomea nursing." That's the theory behind that. And ukimaliza, instantly the company can take you in as their own nurse, kama nurse wako, nurse wow. So that's why a lot of people avoid uni and go to apprenticeship. It's 3 years.
Ah, okay.
Yeah.
Okay. Lakini lugha lazima usome.
Hiyo nayo ni lazima. And that's why I'm also killing time so that I can learn this German.
Ah.
So sina pressure.
Nasikia lugha yako, najua lugha yako inaenda ikinini juu
Eh, mimi kizungu imepotea yo.
hata ukiongea nasikia ikijaribu kutoka.
Kutoka hizo majiru. Yeah. Tumezoea kuziongea. And that's why
Is it easier ukiwa huko kwa sababu wanaongea
it's easy. Honestly, like, yes, I was in an Austrian family, they speak German, but unaona the interactive, kumbuka now I'm like in a, sisi mnaitanga corporate world. Sasa ile ya kufanya kazi kazi.
Here you people meet with other people working. Sasa hawa ni ma specialist. Of course these people have time. Juu pia pale mi na work, of course ni pale mtu amework, amesomea hapo 3 years akuwe that specialist of those people with behindert. Yeah, because in our institution watu wengi sana unapata matube zinaingizwa huku, they don't go normally kwa choo. Unaona matube, you see, like they need tender and care, yo. So of course now with all them interacting, and then unajua Wajerumani, Rauchpause, like twendeni tukavute sigara, pause, mshenee. And let me tell you, kama una work na Mjeru, kindly keep your things to yourself. Si zote za kuambiana, zitapelekwa, zinapelekangwa and they don't have aibu about it.
Wako na mhae kama wa Kenya.
Yo, na watu wafichangi ati wameiongelelea. He, sasa wewe uko mtu wa kusikiza ya, unasema ya, genau.
Yeah.
So we Rauchpause kwanza hapo and then kuna huyu mmoja anapenda hiyo, anapenda like after 20 minutes anasema, "Ah, Yvonne, you mean nilikataanga, nilisema like wali notice siendangi sana sana because number one hiyo moshi yao manzi inani hit vibaya na nakohoa." So I'm like, "Ah, nyie endeni, mimi nitakuja tu da join." We they people talk, they talk mshene yo. So yeah. So that's how I interact. Now I have to talk really. Si kama ile host family anakuhurumia, ah, huwezi ongea hiyo kwa ki English. Okay, then we content out of English. Like tunaweza ongea kwa Kiingereza, it's fine. Yes, hii hapa now you have to speak. Hakuna mtu anakubembeleza tuongee Kiingereza, no, because the old people can't talk that, the behindert people don't know English. The chef hata kuambia ati, "Oh, okay, you can't understand, let's talk English." Remember, I'm also going for meetings that they're also going for these jobs. Kukiwa na meeting naenda na lazima nisikize wakiongea because I have to take notes, because wataniuliza, "Yvonne, what happened? Maybe did you need the bowel? Like now do you know how to insert that, not the tube, kuna vile unatoanga hiyo stuff inaingianga kwa tumbo itoe makojo na itoe." I have to learn that as well because sometimes the specialist hayuko and now I have to take in. So tunaona anakuuliza and you have to be attentive. So that's how I also learn German as well.
Ah, ulisomea nini? Ulisomea degree gani Kenya?
International relations na diplomacy.
Ah,
Really, really.
unataka kufanya nini ukiingia shule?
Kasi IT maybe, I'm not so sure. Acting as well, but as a part-time. But naweza fanya nursing as well. Siwezi kataa. But I was thinking, because I was talking to this msee, akaniambia yeye alianzanga IT, like IT it's not that complicated and job opportunities huku zinalipwa as IT.
Ah,
So this huyu msee ametoka Cameroon. So alikuwa ananiambia I just naitwaje, maneuver through it and see if I would like to do it. Anaweza ni coach, because it pays literally, anaweza pata tu gig pahali apewe 250 ku create msee website. And a lot of companies, there are a lot of international companies. So yeye alikuja pia na yeye na work visa.
ah,
So akaniambia ni really consider. So I'm just considering kama atanishikilia mkono, why not?
ah.
Yeah.
Caregiving inakupelekaje by the way? Juu unajua we caregiving ni, I think ni calling, ni calling.
It's a calling, but pia mimi si work na, remember, I'm just volunteering. I'm not,
Always wewe ni volunteer, wewe
yes, I'm not supposed to do some things like kama in the where I work, kuna department ya chini, they are very, kuna wawili hapo very complicated, like literally hata ukimshika mafupa unasikia zikikakaka juu maybe ako, I think wanaenda kugongamia the one woman there. So watu kao I'm not supposed to attend to them because in case anything happens to them on my own hands, that's a lawsuit msee. So vitu zingine like washing them, I don't do that.
Umesema anaenda kugonga mia.
Anaenda kugongamia, and actually alikuwa ana work for that company in the bakery.
Oh, eh. So yeah.
So watu kao siwezi attendia yo, I can't attend. Au wengine tu ndo naweza attend nisaidie kuchange hizo mabowels and so food it's now my turn, like kuwachemshia because it's a big oven over there, unaweka food. It's given instruction because they need their people to be healthy. Maybe it should be at 140 degrees for 40 minutes. Now that's where I come in.
You give them their dawas and stuff ama?
Yeah. Dawa, no. Hiyo hata sijaiguza. Dawa, it's the Fachkraft, anaitwa Fachkraft specialist. Huyu tu ndo anafanya dawa. Hiyo kuwape dawa because wewe nataka ni wewe mtu wa wenyewe. Yo. So mi ni maneno ya food, maybe cream, like lazima apakwe cream kwa mguu ama ishtumfuzo. Unaona hii compressor ya miguu? Sasa ni mimi huwa na attend vitu too light light ka hiyo. Otherwise the rest yo siwezi hata nini. Ndo kitu fanyike tu nga it was Yvonne.
Yvonne, ulitoka home how many years ago?
Just 2 years ago.
2 years ago.
21.
Unaweza ambia msee, is it worth it nini kuexplore?
It is.
Okay.
It is worth it to explore au pair from two perspectives. So okay, number one, mimi personally, the confidence that has grown in me honestly is undefeated. Second, mi ni msee naweza sema kama nimeweza jinunulia kashamba, yes I can. Na pesa au pair, people do buy shambas na pesa au pair, I won't lie. I know mnaonanga social media mtu ana post very funny stuff. Unajua TikTok imekuja na ina mislead watu. Ati mtu anaweka hapo the opposite of that, like ati when I thought I would buy a shamba after my au pair year, and then unacheka. Kumbe nyuma ya tent msee amenunua shamba. So yo unaweza nunua shamba kama wewe ni wa mashamba. And you can study here kama wewe umekuwa wa kustudy, you can study as well here. Yeah, you can meet nice people, muongee na wao and so on, make friends, discover your hobby. Kama sikuwa najua napenda milima, discover your hobby and so. And important ni ukae huku kama wewe unataka kukaa huku maybe 20 years, urudingi Kenya after those 20 years. Yeah. And on the other perspective, sahi si nilikuwa Kenya, I met my friend from universities. People are struggling. Sijasema mtu asimalize uni, kindly ukiweza toka na hiyo degree it's better, because ukikuja huku kuingia masters is the easiest. But my friend, na mi personally najijua, mi nilikuwa nimeanza kujiambia after hii form 4 juu najua even my teachers were open about it because mimi I make friends, I love making friends, and I talked to this one mwenye alimaliza fourth year like a year before ni join hiyo kampu. Sasa akaniambia vile the teacher alikuja kuchukua sijui what from the uni, and the teacher was like, "Kai, unaendelea aje?" So the guy was like, "Ah, mi sina kitu ya kufanya." And then the teacher was like, "Si ufungue kibanda." Yo, the teacher who taught you anakuambia hivyo after, like, of course sisi hawatatuambia juu wanatufunza, hawataki tukufe moyo about. And don't usisahau mimi nilikuwa nafanya kwa IR, like you have to work for the UN. UN unatoa wapi na una connection mnyonge? Kama mimi, like that's why I'm telling you, but finish your degree, usikue kama mimi. Kama unaweza maliza hiyo degree, tafadhali maliza. That's important. But yeah, mi hata nilikuwa nimeanza kupanga vile nitaanza kumeesha mawaru nianzange kuuza after form 4, and then is when au pair came and God had other plans.
Itakusaidia. We?
But that paper is important. That paper.
Yeah.
Watu wanauliza, "Oh, form 4 certificate." Yes, Netherlands ndio ungeenda bila hiyo form 4 certificate. But it's very important. So maliza shule if you're here, yeah.
So ndio uapply au pair lazima ukuwe na degree.
Nah, nine. Au pair na masomo yako haiendanishi pali. Hata hii form 4 sasa tunamaliza tu because inatakikana kwa requirements za embassy, si familia. Juu unaweza kuwa smart kwa vitabu but yo, you can't even handle your own issues ama watoto wenyewe. So unaona? So it doesn't have to do anything with school or anything. Hii paper zinakuja in that kama mimi I have a lot of chances kuingia uni hapa nikitaka. Number one, nilipita KCSE yenye inatakikana na German. I can go to any German university, if I pass some exam from here because I recognize our own certificate. Hiyo paper, that's where it comes in. Like kama unaweza maliza form 4, that's good.
Very important.
Kama unaweza maliza uni, better. But au pair haina anything to do with your career or intelligence. Kwa tu jua tu kuhandle watoto, yeah, and be emotionally intelligent. Usikuja hapa wewe ni wa kununanuna kila saa, umenunia host family. Yo, they're not your parents. You so yeah, that's all.
Kuna vile msee alifika class 2 anaweza ingia au pair.
Hizi hao wenye na wa class 2 naonanga ni wenye walikuja kitambo and now they are doing better in life. Maybe, yeah, they got married. Sijasema kuolewa ni mbaya because people always like, "Ah, usiende ukaolewe. Ukipata mtu, why not? Like, if people love each other, mbona not?" So maybe wameomoka, they are doing this to her side job to her, to kumop choo za huku or maybe to clean places here. Maybe wamejitengenezea hiyo pesa wakaomoka, wanajenga makwao. But siku hizi, due to this all embassy requirements, form 4 imekuwa requirement, imekuwa a requirement to get that visa, form 4 cert.
Okay.
Yeah.
So at least maliza form 4. By the way, form 4 unajua nimekam kurealize form 4 ni so important.
At least It is.
Ukitaka kuingia so many countries na nini, hizi story za juu hata Canada ukitaka kwenda kusomea story ya kazi ya mjengo lazima ukuwe form.
It is. Need that kacert, si ndio? Yes.
Ako kacert ni kamuhimu.
Ni muhimu. Mi naambia heri mtu tu, like kama unajua wa shule, enda tu maliza, just do your own thing, toka, si egal, like ukitoka na kitu utatoka tu nayo, toka nako kacert. But pia hata we naye ng'ang'ana. Lakini kama hujamaliza hiyo form 4 cert, you can go back to Gumbaru, ask for the cert and redo it. That's the good thing.
Yeah, wako hizi adult school siku hizi ziko available.
Yeah.
So yeah, na itakufungulia, unajua hata green card ukicheza kacert ni muhimu. Yaani ukiangalia most nini in the minimum ni ako ka certificate ka KCSE yake.
Yeah, it's so important. Like you people don't know the power that comes with that certificate. Like mimi mwenyewe nikitaka kuingia, like nipate all the requirements kama pesa, because that's what's holding us back. Niseme tu niko na nimejiwekea 1.5 mil. Kuingia pa German University. If not, kama let's say uzuri the other thing huku, if you are umekuwa in a good terms with a family, a German family, and you want to get to maybe school, wanaweza kuandikia kitu inaitwa commitment letter that they will cater for your everything na uingie uni. Yeah, some people have done that. And that's why you should have a good relationship with your family.
Yeah. Na usiburn bridges juu watu kama hao ni watu wazuri watakuokolea.
Man, they are so nice. They are so nice. Me at Austria, I was negotiating with my first host family, like, yo, ama nikae huku, maybe niwaombe 7K. They're almost reaching that point because the host father was always like, hivyo mnataka kufanya nini after this? Namwambia tu acting and music. Haya, anasema anarudi tu tena after some months. Unataka kufanya nini? Like ukiona like nia, maybe they can help because 7K euros, it's nothing. Hiyo tu ni mshahara yao wawili wa combine. Yes, ya one month. Waniekee niwarudishie kwa their bank account. So keep a good contact with your family, host families. They are so supportive.
Fiti, fiti, fiti. I think ndafungulia nini watu wako na ma questions, but before tuninie, the other thing nilikuwa nataka nikuulize ni because I know people either watching now ama watakuwa wana watch later, watataka all this information.
And
As in, where can they find you wakitaka kukufind? Alafu pia tell people your social media handles, alafu bana waende wakufollow juu you're doing good kupatia wase all this information. Hii ni information mingi sana umeninia. Ingekuwa ni mtu mwingine angekuwa analipisha watu kuambia all this information.
Yeah, and by the way, a lot of people don't say they've come as an au pair. Watu wengi wasemangi yo. Ukipata tu mtu anajianika ati I'm an au pair in Europe, yo. Juu ako na tu roho ingine ngumu. People do not say about it. Mtu unamuuliza, "Ah, ulikuja aje?" Asema student. Ulikuja aje? Ni family ilinileta. Yeah. So for me, mi unaweza nipata pale Insta @Ivonne Wanjiru, TikTok pia Ivonne Wanjiru, but Ivonne yangu haina Y, iko na I, Ivonne Wanjiru. I also have a YouTube channel pale na peana pia information @Ivonne Wanjiru. So ukitaka kuanza hizi process zote, I started on how to create these things, what kind of letter you should write to the host family and so on. So @Ivonne Wanjiru ndo mnaweza nipata.
Ah, so your name hivyo ndio unajiita kwa social media?
Hata Facebook Ivonne Wanjiru.
Ah, so hata uko waende YouTube, by the way, endeni YouTube tafadhali.
Thanks. Yeah.
Subscribe mazee kwa Ivonne Wanjiru.
Right. For content, yeah.
Utapata all the information unahitaji about au pair.
Unaweza nani? Yeah.
Najua watu wangu waniangushangi, watakuja kwa vishindo, watakuja kwa vishindo. Wakiamua wenye wako hapa, by the way, endeni mpige support.
Mkuje, you're welcome.
Mi napenda sana watu, napenda sana watu wanajitolea kunini
You're welcome. Kupeana info, it's not that easy.
Juu watu huko ni vile, by the way, vile umesema, it's very true. Ukirudi home, the same same people walienda hata shule wakamaliza hiyo uni, mahali wako na mahali huko are two different nini, kwa sababu
Hey, we hata tumepatana. See, I had a friend of mine tumepatana and two girls from the same uni. Wananiambia vile wajui watapata wapi internship and so they don't know what to do after. But I tried helping one of, actually both of them about this whole au pair stuff and creating their profile. So in and out naingianga tu kuuliza how is the process going. Unaona msee labda hana hiyo nini hamu because you're not searching enough or siwezi mlaumu because pia mimi nili hustle for this family, but huoni akiuliza sana about it, so unasema maybe unajua huwezi peleka, huwezi lazimisha ng'ombe, so siwezi shinda, by the way, nani ulimanage, umepata family, juu hata akwambia about progress, so you are like, maybe hayuko interested yo we. So I'm like, wacha hebu niachane na watoto wenyewe we you. So that's how I stopped helping kuwa push like about it.
Seriously, by the way, lakini pia mimi tunaweza sema serikali yetu imetuangusha. Hiyo nayo si nini.
That's true.
The reason unapata sisi watu wengi tulijaribu mtaa, mtaa ingekuwa na opportunities za kutu absorb sisi, tungekaa nyumbani,
True. Tungekaa home.
tungekaa home. Lakini sasa mimi kama mimi life yangu yote Kenya ilikuwa tu shida, kutaabika, shida, shida, shida. Yani nikiwa Kenya life ilikuwa imechapa rocks. Hakuna nimejaribu kuuza, kutengeneza sabuni, kununua masuti Gikomba, nikiuza kila kitu, kuuza maziwa, kila kitu imechapa rocks.
Yeah. Nothing.
Si ati ngoja mtu kuambia okay, ati ngoje, usingoje employment, ende ujiemploy.
True.
Mtu wangu, unaanza hiyo biashara inakulwa na watu.
Yeah, it's not inakulwa. True. You're like, una bargain, you're like, sawa tu chukua na hii pesa basi. Unaachwa at a loss as well.
Hivyo by the way, kuna watu wengi sana wanatuona, watatuona, wako na madigrii zao wamekalia.
True.
Hiyo nawaambia, by the way, jaribu kitu kai, kwa sababu unaona vile Ivonne amewaambia, hii ni stepping stone ya wewe, because what happens ni utasacrifice hiyo 1-2 years kuingia that country.
One year actually.
The minute umeingia that country utapata alafu kwanza umeingia na degree yako. Degree yako pale ilikuwa inachapwa dust pale Kenya.
Eight. Kenya. Yo.
Unakuja hapo within hiyo one year umetengeneza hiyo enough pesa ya kuingia shule, unachukua hiyo degree yako unaibandika something else.
Yeah. True.
Alafu hivyo ndo opportunities, hivyo ndo opportunities zinafunguka, by the way.
Unaomoka. Because
Because
the moment umepenya, that's it.
that's it, that's it. Si ati nini, unajua watu wanangoja sijui kukuja na fancy visa, sijui
Ah, please, please. And then watu wengi wanasikianga, imekuja na au pair, so they think you're some sort of shady thing. No, it's called sacrifice. Yes, watu wanajua nimekuja kama au pair, but then the greatness after this, the success, it's unbeatable because number one, mi niko na experience na these people. That's the other thing. Mimi sahii unaweza niongelesha Kifaransa, I'll tell you, oh, those French people, I know how they look. Austrian people, Wajerumani wakwanga hivi. That's something you'll never have. You see?
Yeah.
Hata kama people say, alikuja na au pair, it's shady, and they don't want to show that they came with that, it's fine as well, because the moment umemaliza, like me nikimaliza tu hapa naweza sema niko na 1.5 million kwa account, that's like 1000, no, hiyo ni 10,000 euros.
Umepita watu wengi sana.
I'm like, sana. So I'm like, okay, acha niingie uni. Ama kasi uni hiyo sasa, hiyo nursing mtu unasoma unalipwa. And that's it. Like sasa mi si au pair. Like sasa sio imeishia hapo.
No.
I'm not an au pair anymore. Sasa imeisha.
Imetoka hiyo, by the way.
Yeah.
Yeah.
No, Yeah, utasikianga watu, by the way, Kenya making fun of people like hapa hivi kuna watu hufanya caregiving za hapa hivi, watu wanasemaga, "Oh, hao watu wanaendaga wanaosha washosho."
It's fine na AuPair.
Aki mtu anaosha washosho, huyo anaweza kukutoa anaweza kukutoa kwa mashida zako zote.
It's fine. Huyo analipwa Zote. People don't know how these people what anaona hata huku let's say I was like experienced na I'm not volunteering, I'm naosha washosho vizuri sasa. Yo, pesa watu wanatengeneza. Mi nipe tu wiki miaka 2 nimejenga kwangu ghorofa. Yo.
Yeah. By the way, kama kuna kitu, if there is one thing I've come to love about hapa hivi, vile watu hawadharau kazi.
Yeah, you just do anything.
Unapata kuna msee tu yeye anaoshanga tu choo, ameosha choo his whole life, amekuwa janitor life yake yote, ana retire kama janitor, mtu wa kuosha choo.
Yeah.
Kenya uambiwe, ukisikia, well, sometimes we make fun of, unasikia, "Oh, ati sijui huyu anafanyanga kazi hii, kazi hii." Na one of the things hapa hivi, people, as long as you're making an honest living, people, watu wa ni hakuna mtu atakuja hapo kukuambia ati, oh, anakudharau kwa sababu wewe unaoshanga.
True. Yeah, unaosha choo. People mind their business.
Yeah.
Yeah. You're a very good help because sasa kama hiyo choo iko safi. These people are very happy. Yeah. Because hata mimi pale Linz, Austria, I used to go and I see this girl, woman from Nigeria, like anapanguza. Sometimes nimeenda, nimetafuta coin, hiyo 50 cents nimekosa, anachukua kwa kanini kake ana screen naingia. Like, do you know how happy it makes us feel? Like unapata tu choo ikiwa safi. These people, they appreciated. Ni wewe tu unafikiria home na analipwa. Analipwa yo. Huyo anakulipia school fees ya mtoto wako miaka 4 within I think 2 months of we.
Yeah. So watu by the way, watu wafunguke nini, wajitume aki juu.
Yeah, usiogope ati oh, hii ni kazi gani. It's fine. Watu wakisema unaenda na umboch, kwani shida iko wapi? Wewe kuja ukuwe mboch na pesa zako. Sasa mimi nikikwambia in a year maybe I've like those 2 years, let's say ningechanga vizuri, sasa ingekuwa na 2 million ya Kenya. Ah, yo.
Hey, hiyo sio
That's a lot. Na niko na miaka sijui 20 what? 21, 22.
2 million Kenya aki, unasikia mtu analipwa 50,000 nini, alafu 50,000, 20, mtu analipwa 30,000 na ako na bills per month.
Yeah.
Yeah, na uko na degree.
Yeah. Na uko na degree.
Uko na degree. So watu, by the way, watu wafikiria outside the box. Nitafungua nini, by the way, for questions. So kama uko na questions kwa nani, kwa Ivonne, na sijui kama beshte wako wako hapo down. Nimetuma link ya nini, ukitaka kuingia unaweza.
Oh, aya. Oh, wako. Wanaweza ingia by the way.
Haya, ukifinya hiyo link nimetuma hapo hivyo, unaweza panda usalimie Ivonne.
Yeah. They're even more well informed.
Yeah. Kujeni mshare experience. Unajua, by the way, ile time niliwa join nilikuwa na nini juu kila mtu hapo alikuwa na degree.
True.
Na ujuki unaalafa ile nini, usidharau watu, by the way, usidharau watu.
Don't.
No, because personally me, I know so many people walienda hiyo Europe, waliingia au pair. Vile umesema, people don't talk about it. But hii ni njia imepenyesha watu wengi sana.
Nah, they don't. Hey, a lot, a lot. Kwanza pale TikTok there's this one called Study in Germany. Pia wewe imemfanya omoke. Aliingia uni huyu mse sahi I think, I don't know, is it engineer? She's doing very well in the corporate world as well. Very well.
Nice, nice. Asante sana lakini, by the way, for all that info, all that info, all that info, na najua you have more content pale hivyo YouTube, wase wakitaka
Yeah. Yeah, I have a lot of content.
Mdudu wa watu, mdudu wa watu. Ni aje mdudu wa watu?
Shwari shwari bro.
Halo.
Ndio yo.
Habari.
Shwari sana. Mi nimeingia sahi sahi sijapata the full story venye kumeenda.
Itakuwa saved, uta nini? Ukiwatch tena
Oh, naza watch later eh?
Ukiwatch later utasikia information. Utasikia information.
Okay. Ah, sawa bro, mi nilikuwa tu hivyo, nilikuwa nataka kupata pata information kidogo ni nini, napitiaga video zako sana sana sana.
Fiti fiti. Sawa mtu wangu. Haya. Fresh, fresh.
Wazi.
Hapo poa, hapo poa. Jimmy vipi?
Ni aje? Habari Ivonne,
Sasa Jimmy.
niko poa. So tulikuwa kwa hii nini ya juzi inaitwaje, TikTok hii live. So nili schedule at least nikuwe kwa meeting hii saa to asubuhi, and I'm very happy you guys hata kusacrifice hii time yenyu ku explain watu wa back home what you're doing and making you actually you're making work easier for wale wenye wanataka kutravel na pia maybe wenye wame lose hope na pia hiyo kutafuta opportunities.
Sure.
Juu actually Kenya sahii we kutafuta hata job tu
Ni kumoto. I was there.
ni lazima ukuwe unajua mtu.
Connections.
Yeah, and that, hata the same thing yenye nani unasema hiyo ya kuanza hustle pia si rahisi.
Si rahisi. Inakwanga tu kwa kichwa. Anzisha tu.
Hiyo hustle pia inataka capital na utatoa wapi capital?
Yeah.
Hakuna.
So Ivonne, actually chenye umesema about hiyo kuanza tu from scratch, maybe unaanza kitu na mi I believe hiyo passion yenye uko nayo na kitu pia inakufanya pia honestly unafanya na roho yako moja. I think pia watu wata appreciate na appreciating everyone kwa hiyo community na society ni kitu ingine sana ya nguvu. Mi nimeingia tu on ku appreciate kwa good job that you are doing, endelee tu hivyo hivyo.
Yeah. Oh, asante.
Fiti fiti sana.
Na ubarikiwe pia.
Fiti sana. Thank you sana Jimmy.
Aha, poa.
Jimmy.
Thank
Haya.
Naweza kutoa sasa.
Haya, fiti fiti. Poa. Wisdom anasema ati nipandishe. Nimetuma link hapo hivyo. Hiyo link ya stream ya ukiclick hiyo link itaku invite.
Na naona hapa au pair age limit ni between 18 na 30. A girl, like mwanaume mwanamke, kama uko between the age 18 and 30, you're eligible to become an au pair.
Mdodo kidogo ako na nini? Kuna makelele. Wacha nione kama kuna wasee walikuwa wameuliza. Nani Dindi alikuwa ameuliza au pairs in Netherlands.
A lot of au pair in Kwanza kuna huyu kijana alikuwa anaitwa Salim.
Yeah.
Alikuwa au pair wa hapo. Yeah.
Ah, okay.
Au pair in Netherlands. EU imejaa ma au pairs, yeah.
Ah, okay. Okay. Nani?
Inakataa kuregister. Wisdom, I think ameenda kwa Au Pair World, if I'm not wrong. You should not use Au Pair World. Hiyo walikataa wa Kenya, walikataa wa Afrika. Sijui except South Africa or something. So just use AuPair.com ama na ninina kama we ni wa Netherlands.
Okay. AuPair.com.
Na Facebook pia. Pale Facebook utapata aje, just go una search maybe host families in Germany. Utapata mahost wanatafuta pia hapo. Like a friend of mine alipata through to Facebook. And keep refreshing like kwa hiyo site, una follow your site, maybe au pair in Germany, a family will put that they are looking for a host, for an au pair, kwa wa kwanza kwa text if you can manage.
Poa, poa. Ni aje Wisdom?
Poa sana Owen, ni aje?
Fiti sana, fiti sana. Sema tusikie.
Mi nimewafollow like for nimekaa like for 100 minutes tu nikiwasikiza manze.
Aha.
Oh, asante.
Shukran, shukran.
Na nikacheki it's a best opportunity. So kuna swali nilikuwa nataka kuuliza Ivonne swali moja. So Ivonne, like tuseme msee kama mimi nimefanya course kama plumbing na water nini. So what if nikam na hii au pair, kuna venye naweza penya nipate job kwa hiyo?
Sasa wewe utukaa wewe sasa ndio hot cake kwetu. Like watu wa mikono, like plumbing, watu wa electricity, kama umesomea hivi vitu mechanic, yo we like we umeomoka. So ukikuja like through this au pair you find a family, You can just maybe boost your nini, your inaitwaje, skills. Maybe unaweza anza tena, not uanze really. Do you have like a degree or a diploma about it or what?
Yeah, I have a, okay, mi niko na craft certificate in plumbing and a diploma in water technology.
Unaweza kuja tu maybe if you find the company or the school about it, watafanya, there's something called Anerkennung wa kugrade pale wanaweza kuweka because unajua they have this nini that wajui system ya Kenya iko aje, but they can just test you because ni kitu honestly ya mkono or just some few theories.
Really?
They can test you like exam wise na waone, okay, you can do this. But remember pia wewe unahitaji Kijerumani maybe B2 and you can start working.
Oh.
Watu wa kuvunja leo, it's a lot of money here.
Oh.
Yeah, plumbing ina
So which country can you advise someone akuje kwa hizo countries umesema?
Like, what do you mean?
Which country can you advise msee kama mimi akuje?
Personally, I know Germany, Netherlands, like kama au pair, of course, the EU countries nakwanga 25, but pia avoid hizi kina Romania, Lithuania, Ukraine, hao watu wanakuanga zingine tu, but place kama Spain, Portugal, Germany, kwanza Germany, Austria, what is it called, Denmark, Finland, Sweden, hizo zote.
Okay. Nimepata.
Yeah.
Okay, poa, thank you.
Ah, poa sana. Wisdom pia nini Canada. Pia Canada. I think hiyo ndio video nilikuwa nafanya next ya nini? Ya shule pia unaweza enda kusomea plumbing na after hapo hiyo nini path yake ni ya kupata permanent residence na kazi. Kazi za plumbing. Plumbing hapa. Plumbing akikuja hapa akuamulie choo. Ile pesa anakuitisha bana.
Yeah, na ni umefanya tu for 30 minutes, you're like utatoka do.
Plumber bana akikuja hapo ati anakupigia quote.
Yeah.
Na hapa unajua wazungu hapa hawapendi kunini.
Pendi.
Ikiharibika.
Yeah, wanaita mtu electricity.
Wanaingia pale kutafuta nani nitapigia akuje aniangalilie hapa.
Yeah.
Oh.
Ati choo yangu imekwama sijui nini, kuja hapa sijui mifereji nini.
Ama mlango imefanya nini yo. Like a friend of us alikuwa anatuambia pale live, kufunguliwa tu, sijui alikuwa amefungia mlango or something, kuvunja tu hiyo nini kufuli, like, or I don't know what was, not a kifuli, kufunguliwa tu, they almost it costed them €600. Hiyo ni kitu kaa 75K amekula within 2 minutes ya kufungua. Yeah.
Yeah.
We, ni sawa.
Kazi za mkono zina pesa, zina pesa.
Huku ziko na do.
Yeah, zina pesa.
Kwa hivyo tutafute namna.
Yeah, tafuta namna.
Namna sasa ya kupenya.
Okay. Ni sawa.
Haya.
Nitakufollow Yvonne.
Mazee.
21 years old.
Followini Yvonne, followini Yvonne, msupport sana.
Ah, by the way, yeah.
Support sana. Haya. Fiti Wisdom, fiti Wisdom.
Ni sawa. Okay, poa.
Haya, popo, popo.
Mi Evans naweza mwambiaje, huku car wash zinakuanga na place za kuosha magari zao, unaona? Like car wash job honestly, huku kuna ma place huwa gari automatically zinaendanga zinajiosha. Sijui kaa kwenyu pia huko kuko hivyo.
Yeah, car wash unless upate car wash attend. Anini, I think Evans ana nini? Evans una aim low sana. Kazi ni mingi. Kazi ni mingi.
Kazi ni mob.
Kuja hapo utapata namna, huwezi kosa namna.
Sasa unless sasa a reciprocate hii, I mean a compensate hii na kuoshea msee manyumba, so yeah.
Yeah. Yeah.
Yes, ni aje?
Victor, poa sana Victor.
Poa sana.
Story yangu sasa si ya au pair, yangu ni ya freelancing manze. Kama kuna venye mnaweza tufungulia hizo ma accounts remotely mkiwa on the other side. Najua huku ni ngori juu ya IP.
Oh, zile za akina sijui remote task na nini.
Akina academics, transcription, vitu kaa hizo bana, alafu sasa mnatutumia hizo ma logins.
Hiyo Yvonne unajua about hizo ama hapana?
Personally sitadanganya, I don't know.
Yeah. Hiyo najua, ile kitu najua ni imegongesha watu hapa hivi. Juu saa ingine Kuna watu, kuna mascam pia wana nini, wanatumia hizo nini. So unajua ukifungua hiyo account uko na details zako.
Yeah.
Alafu msee ana hao watu wanatumia kufanya nini. Kuna wase wameibiwa identity, by the way, out of hizo vitu.
Yeah.
So hapo ndio trick inaingia. Hapo ndio trick inaingia. Juu unajua ukisign up kwa kitu kaa hiyo, unaweka personal information, address yako, wengine wanakuitisha social security number.
Ai, kwanza hiyo hiyo.
The minute tumeingia hapo, hiyo inakuwa noma. Hiyo inakuwa noma.
But unajua tunaweza piga hiyo biashara one on one sasa mimi na wewe sasa on individual nini. Najua sasa tukisema tutafute mtu mwingine hatuna connection huko.
Yeah. But pia kuna nini? Kuna zile I think ukiingia kwa hiyo space kuna zile wanahitaji ati ukuwe na address ya hapa, but kuna zile ziko open kwa anyone in the, unaona vitu kama Fiverr, kitu kama
Yeah.
Yeah.
Fiverr, sites kama Fiverr, anyone from anywhere in the world anaweza fanya hizo job. Unaona, either mtu ana hizo Upwork ni ya anyone.
Yeah.
Kuna zile
Those hazina jobs. Competition iko too high. Tumejaribu huko, tumeventure in huko lakini tukahepa.
Yeah, juu pia nini, unajua ukiekea pia nini kama uko hapa sita nini, hautabaniwa after some time wakinini waone IP address yako inachezea hapo Kenya.
Si tunatumia TeamViewer, tuna access tu mashine yako na hii yangu. Like literally ni kama uko tu hapo lakini sasa ni vile mimi niko Kenya. So basically kama ni kutumia information yako uta detect tu juu machine iko kwako. Mimi nafanya kuiaccess remotely.
Kama basi tunajua hii,
Na upate commission juu hakuna kitu ya bure.
tunajua hii video kuna watu wataona kama kuna msee yako hapo hivi, yako hapa majuu anataka kunini, akuone kando basi Victor.
Hapo sawa.
Akuone kando. Fiti fiti Victor. Fiti fiti.
Wazi wazi bro.
Haya, fresh maze, fresh maze, fresh maze. Ati Ramsey VIP Auto Bodywork kazi zinapatikana aje? Oh, hizo kazi maze. Ushaiona nini? Guy, gari kiguzwe hivi kidogo ile pesa ina nini? Hizo kazi za
Inakulanga do you.
commission,
Insurance kwanza oh.
yeah. Hapo yeah. Hiyo ni so I think kwa shule za Canada nilikuwa nimefanya nini wasa electricians kukuja, alafu nikafanya, I think nilifanya electricians, machef, mabeka, ile alafu nilikuwa nifanye plumbers na wase wa mechanics. Mechanics ni hawa pia watu wa auto body.
Yeah.
Hizo ni job, hizo job ziko fiti sana.
Yeah, actually they're in demand.
Yeah, juu kila mtu kwanza especially kama US, kila mtu unajua ako na gari.
True.
Kila mtu ako na gari, so that means biashara ya kutengeneza magari ya iko hiyo haikosagi.
Hata huku.
Haikosagi.
Yeah.
Haikosagi. We Yvonne, si asante sana mazee kwa asante sana kwa kunini, kwa kutujoin na kutupatia hiyo.
Thank you for the hosting. It was so nice talking in here.
Yeah. No, thank you. Asante kwa kucome through.
Thank you.
Najua sio mara ya mwisho mazee. Alafu
No, there are a lot to talk about. Hata kuna wengine hapa wajakuja walikuja sasa na hizo naitwaje sasa kama hiyo direct FSJ. Maybe I can talk to them and you can naona sasa kama huyo maybe au vijana like huu mwenye nasema maybe amekuja kama through hiyo, they can say how they maneuvered because maybe au pair waitikii mavijana or something, wengi wao maybe wanaweza wasaidia and just talk about how he came or something.
Yeah.
Wako kuja na
Na umesema mavijana pia wanakuja au pair. Kuna best yangu by the way tulisoma naye high school. Alikuja Germany ama alikuja, I think alikuja Germany na au pair. Alikuja Germany na au pair.
Ah, yeah.
Hiyo kitambo kitambo alikuwa head boy wetu high school.
Oh, that's cool. Ah, head boy.
Yeah.
The same niko sure ako in a very, very high place.
Yeah. Sasa anafanya kazi na DHL.
Ah,
Anafanya kazi na DHL.
that's also something.
Yeah. So many people walikuja hivyo alafu waka bridge into so many other things hapo hivyo.
Yeah.
Na masomo mzuri ataka, alafu the minute umepata tu visa ya kuenda Europe, inafungua hizi visa zingine.
Ah, true. From here you can like,
Inafungua hizi visa zingine. From hapo ukitaka kuja US, it is so much easier.
oh yeah, it's actually simpler. Yeah.
So much easier, yeah. Kwanza ukiwa nini? Ukiwa German national ama citizen ama unakuja hapa yeah, hakuna, wako na visa waiver program hapa US.
Oh yeah. Where is it?
You can come visit for like 3 months uone kama ni mahali unataka kukaa.
Yeah. True. That's another
Jaribu kuona hizi maswali zimekuja next tuone kama
problem.
ati hiyo ni, I think hiyo ni different. How about msee mwenye ako kwa military job itapatikana aje bro? Military, oh, military ya Kenya.
I think
Ya hiyo sijashikanisha, lakini either way I think opportunities ziko open as long as uko na hiyo cert ya form 4
that's the most important way.
unaweza kunini. Moha anasema nimejaribu kuapply but sijui ni nini na happen wrong, can you help?
And okay, Moha, maybe anatumia the wrong site. Did he go to the one we said? Because kuna, remember, kuna pia hiyo ingine. So if you go to the other one, definitely they're denying Kenyans and Africans in large. But hii ingine, unless Moha amepita 30, maybe umeandika hapo hiyo ulizaliwa 1989, then automatically it won't work. Ama you mention you have kids because the sector pale uki apply, you have to say if you have a family of your own. Yeah, you shouldn't say about that as well.
So ni pengine ni vile either site anatumia ama vile amejibu hizo maswali.
Yeah. Ama kama labda hajibu some sectors like maybe postal code yake, address, email. Hizo ni vitu to check keenly on.
Haya. Sawa sawa. Sawa sawa, wacha ni kunini by the way. Asante sana kwa thank you so much for dropping by and spending 2.5 hours.
Thank you, And a half.
Nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa time yako. Nashukuru sana kwa time yako.
I'm also grateful.
Yeah. Haya mazee. So everyone mazee, make sure you follow nini? Ivonne Wanjiru, TikTok, all social media handles, YouTube na nini.
Yeah, thanks.
Thank you so much. Can't wait to, I'm sure, I can't wait to see nini ile path God anakupeleka na vile atafungua milango.
Thanks you from your side as well. God bless.
Haya, sawa sawa. Thank you so much.
Thank you, Owen.
Haya, sawa sawa. Thank you so much, Ivonne. Watu wangu, hiyo session imekuwa fiti sana mazee. Hopefully umesaidika na ukiwa na maswali make sure you follow her. Follow her mazee. Mpigeni support. Kenyan American Home Familia mazee, let's go. And then to support our sister mazee. Support our sister, tugroishe YouTube yake, tugroishe TikTok yake mazee. To support watu, wana support watu wetu pia. Wana support watu wetu. Watu wangu ni aje? Si ni hivyo? Na Kamenyuria. Fiti man, fiti man. Mpaka next time mazee. Bless up, bless up.